Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kilio cha Mwanajeshi, The Cry of the Soldier Boy. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Alfred alikuwa anaelekea Zanzibar, na baada ya masaa machache boti ile ilitia nanga Zanzibar na abiria kushuka, ambapo Alfred alichukua bajaji na kumpeleka mpaka Forodhani. Baada ya kufika alimpatia dereva yule pesa na kazi ya kuanza kumtafuta mwenyeji wake Amina Shauri kwanza. Baadaye anakuja kuchukuliwa na Amina ambaye alimpeleka mpaka kwake. Hapo anaoga vizuri na kutoa uchovu wote, na baadaye Amina kumwandalia chakula ili ale. Baada ya kumaliza alishukuru na kukaa juu ya kochi kubwa huku pembeni Amina akiwa amekaa. Amina, unajua sina muda wa kupoteza, kuna mtu namtafuta anaitwa Rogers Mbita. Asa Alfred, unamtafutaje mtu kama tupo darasani hivi? Huu ni mji mkubwa ati. Asina maana hiyo, najua pa kumpata. Kuna kikundi kinaitwa No Mitego. Kipo Michenzani nimeambiwa. Umesema No Mitego? Ya, ndio. Unalijua hilo kundi? Ndio nalijua. Nalijua ndio. Sasa nitawapata vipi hao? Si umeambiwa Michenzani ndo wapo huko kondoko kwaliko. Ujue sasa hivi natafutwa hapa, kwa hiyo naomba msaada wako. Mbili, mke wangu hana huko aliko, sijui yupo katika hali gani sasa hivi. Pole sana Alfred. Pole sana. Sasa wewe huyo nani sijui Rogers wa nini? Huyo ndo ambaye nitajua kila kitu. Isitoshe kifo cha dadangu na ukweli pia ndo anaujua na wahusika vile vile. Mimi siwezi kuishi hivi. Alfred alitoa simu mfukoni na kuiweka sikioni. Unampigia nani sasa? Mtu ninayemwamini. Jasero Jacqueline Nyange, Alfred naongea hapa. Alfred, sitaki kuamini, mbona sielewi jamani? Naona picha zako kwamba wewe ni Alshababu mara jambazi sugu. Ana yuko wapi? Sikia nikwambie, mimi nipo salama. Ngoja nikwambie nisaidie kitu. Niambie Alfred, nakusikiliza. Hana yuko Bagamoyo kule kwa Bi Zahara. Hebu nenda kule, usimwambie mtu yoyote yule. Yaani mtu yoyote yule, hata mumeo Salum. Hata Salum asijue. Alfred, kweli hapo unanipa kazi ngumu, maana huyu mwanaume alivyo kwa mtata lazima atataka kujua. Sikia, fanya juu chini asijue mtu yoyote yule. Nenda Bagamoyo kwa Hana kule, hakikisha kwamba yuko salama. Nisaidie Jacqueline tafadhali. Alfred, sawa, usijali. Sasa nikifika nimwambie nini? Ukifika niambie please, naomba usimwambie mtu yoyote yule. Baada ya maongezi hayo, kisha Alfred kuanza kupanga mikakati ya kwenda Michenzani kumtafuta Rogers, ila kabla ya kufanya lolote lile walisikia mlango unagongwa na wote wakabaki wakiwa wanaangalia na kujishauri. Na anagonga? Amina Shauri aliuliza huku akiwa anainuka na akiuendea mlango ule. Sisi polisi. Amina alisita na kusimama baada ya kusikia kauli hiyo na kumgeukia Alfred ambaye alibaki akiwa anamwangalia na kujiuliza maswali. Maaskari hao walijuaje kama yeye yuko mara pale? Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu ya 5 kupata kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Emmanuel F. Kwai, inasimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ulikuwa unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi KVIP ni ndani ya 0677062012 pale WhatsApp. Unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Sehemu ya 6 ndio mwisho wa simulizi yetu. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Kwa baada ya Amina kufungua mlango alikutana na askari wa Kipemba wawili wakiwa na vilungu mkononi na kuwasalimia. Sijui ni wasalini ndugu zangu. Amina aliwauliza huku akiwa ameufungua mlango nusu na shingo yake akiitoa nje huku kiwiliwili kikiwa ndani. Kuna mtu tulimuona akiingia huku kwako na hisi kama tuna wasiwasi naye. Kwa hiyo ina maana mtu akiingia humu ndo mnakuwa na wasiwasi naye? Hapana, si unajua habari zilizotapakaa kuhusu Alshababu, kwa hiyo inatubidi tuweke mashaka kidogo. Basi hakuna mtu aliyeingia humu ndani. Na hivi viatu hapa nje ni vya nani? Swali lilimfanya Amina babaike kweli baada ya kuona viatu vya Alfred ambavyo alivivua na kuviacha nje ya mlango. Hivi ni vya bwanangu DB. Bwana, nimechoka na maswali yenu. Huku hakuna mtu yeyote yule, sawa? Kwa herini. Amina aliongea kwa sauti kubwa na kutaka kufunga mlango, ila askari yule alizuia kwa mkono na kuusukumiza. Kutokana na Amina kutokuwa na nguvu, alijikuta akiwa anasukumizwa na kufanya askari wale kupita ndani. Wasiwasi ulimwingia Amina na kugeuza shingo yake, ila cha kushangaza alimuona mtu kavaa baibui aina ya nikabu ambayo hufunika uso mzima na kuacha sehemu ya macho mithili ya ninja. Wewe dada, habari yako? Walimsalimia yule mwanamke bila kujua alikuwa ni Alfred ambaye wakati huo alikuwa ameshika kitabu cha shule na kujifanya anakisoma soma. Mwacheni mdogo wangu, mnamtisha. Hebu fuateni mlichokifuata hapa. Amina alifoka huku akimwendea Alfred ambaye kwa wakati huo alikuwa amekaa kimya huku akiwa anatizama kwa jicho moja la wizi. Maaskari waliingia na kutafuta tafuta kila chumba. Baada ya kuridhika walirudi alipokuwa Amina na kusimama. Huyo ndugu yako baadaye tuongee vizuri basi. Nitunzie basi au sio?
Kitendo cha Alfred kusikia maneno yale kilimuuma sana, ila hakuwa na jinsi, ilibidi tu ajikaushe na kukubaliana na yote huku akijihami na kujiandaa endapo kama yote atakayejifanya anamsogelea amuoneshe kazi. Hebu mwache ndugu yangu, aliyewaambia ana shida na nyinyi nani? Hebu nitoleni upuzi wenu ovyo ovyo. Maskari wale waliondoka huku wakiangalia angalia nyuma. Kitendo cha maskari wale kutoka, Amina hakuweza kuvumilia kicheko chake, alicheka mpaka machozi yakaanza kumtoka. Asa unacheka nini? Alfred, naua mbavu zangu wewe. Jamani huyu mtume we. Sikujua kama wewe ni msanii hivi kiasi. Safari ya Amina alicheka na kufanya mpaka Alfred naye pia aanze kucheka. Alafu yule jamaa kanikonyeza, nime mind kweli kweli, yani light kama angejua mimi dume mwenzake. Sasa mimi nilivyoona tu umevaa lile baibui kidogo nicheke ujue. Sasa nikajiuliza huyu mwanamke kaja saa ngapi humu ndani? Alfred, kumbe hujachaka vitu vyako. Ya hiyo michezo ya kimafia ndo kazi zetu hizi. Hebu tuachane nayo, nataka leo ni mtafute Rogers ikiwezekana. Stori ziliendelea huku bado Amina akiwa anacheka mpaka Alfred akaanza kuchukia. Jioni ilipofika na jua kuanza kuzama, Alfred alivaa kofia yake kama kawaida na kushusha usawa machoni bila kusahau miwani. Alichukua begi lake na kulivaa kuelekea alipoelekezwa kundi la No Mitego kinakopatikana. Aliwasha gari yake akiendesha huku Amina akiwa pembeni yake, ambaye wakati huo ndo alikuwa akimwelekeza. Simama hapa, paki hapo pembeni. Ndo hapa. Unapaona pale. Amina alimuonesha kwa kutumia kidole cha kwanza na kufanya Alfred afuate kidole kile na macho yake kutua kwa wanaume wawili waliokuwa wanaonekana kukaa juu ya gogo huku akivuta sigara. Sasa sikia Amina, wewe rudi niachie mimi. Alfred, nirudi vipi sasa mwenyewe wakati tulikuja wote? Awe rudi, nitakupigia simu. Kwa Alfred alishuka na Amina kuingia upande wa dereva na hapo hapo kugeuza gari huku akimwacha Alfred akiwa na anawaendea watu wale. Asalamu alaykum. Alfred aliwasalimia kwa Kiarabu watu wale huku akiwa anawapa mikono. Wa alaikum salam. Vipi tukusaidie nini? Mbona hivyo ndugu zangu, sikuja kwa shali hapa. Wanasema shida yako shekhe. Aliongea mwingine akiwa anatumia rafudhi ya Kipemba. Namuulizia huyu mtu hapa. Alfred alifungua zipu ya begi aliyokuwa amevaa na kutoa picha ndogo ambayo aliipokea na kuanza kuiangalia angalia na baadaye kumwangalia Alfred machoni. We nani? We ni askari au shushushu? Alfred kusikia vile ilibidi avue kofia yake na miwani ili waweze kumtambua. Macho alizidi kumwangalia Alfred kwa umakini wa hali ya juu sana. Nadhani hii sura mnaijua. Sina muda wa kupoteza, kuna kazi nataka kuwapa nyie, si ndo wazee wa kazi sio? Wewe shababu? Ndio. Naweza nikampata vipi huyo mtu? Alfred aliongea huku akiwa anatoa bahasha ya kaki ambayo aliwakabidhi. Lakini hizo kuna kazi hapa ndogo sana kama kidole cha mtoto mchanga nataka kuwapa. Na wajua nyie no mitego. Okay sawa. Ila kwa sasa hivi Rogers hayupo, ameshikiliwa na polisi kule Forodhani na kesi yake inasomwa kesho. Ni mbali na hapa? Hapana, twendeni. Wapi huko polisi? Ndio, twendeni. Alafu wewe vipi? Amekamatwa sasa, twende tukafanye nini sasa? Tukavamia tumuokoe. Watu wale waliangaliana kwa macho ya mshangao baada ya Alfred kuongea vile. Kweli alikuwa hana masiara hata kidogo. Uchu wa kumtia Rogers mikononi ulimkaba kooni. Walielewana vizuri na kuondoka na Alfred ambako huko alimpa nguo za kuvaa, na sasa safari ya kwenda kuvamia kituo cha polisi kuanza bila kujua nini ni Alfred. Kwa kuwa kituo hiko kilikuwa karibu, iliwapa kama dakika 20 tu hivi na mbili kufika nje ya kituo hiko, wakipaki gari ndogo aina ya pickup double cabin. Wa kwanza kutoka alikuwa ni Alfred akiwa amevalia soksi usoni ambayo ilimziba na kuacha macho. Sasa Afande Mudi, yule mtoto si nilikutana naye pale kwa siku ile. Ilikuwa ni sauti ya askari aliyekuwa zamu usiku huo akiwa na mwenzake, walikuwa wanapiga stori na kujisahau ndani ya kituo kidogo cha polisi. Ikawaje sasa Masudi? Wewe na wewe umuogopi yule si mtoto wa shekhe yule? Bwana sisi jali. Mtoto kaja kapendeza na ananukia kishenzi, yani nikaanza kumwagia cheche. Mtoto akatema la kubali. Kumbuka hapo nilikuwa nisha kodi chu. We vipi? Askari yule alikatisha stori baada ya kumwona mwenzake akiwa anatoa macho kama mjusi kafili aliyekuwa amebana na mlango. Aligeuza shingo na kuona watu wakiwa wamevaa soksi usoni huku akiwa na bastola mikononi. Tulia hivyo hivyo, nipe funguo za selo, funguo za selo. Askari yule alipigwa teke na kudondoka na funguo zilichukuliwa. Baadaye wanawafunga kamba na kumfungulia Rogers Mbita ambaye Alfred mwenyewe alimshika na kuingia naye ndani ya gari alilokuwa amekuja nalo.
Gari lilipigwa moto kutoka mbio huku Alfred akijitambulisha kwa Rogers. Baada ya Alfred anamuomba Rogers watoke wote bila kukataa na kuweka kipingamizi, Rogers anajikuta akiwa anaingia kwenye mdomo wa mamba. Wakiwa ndani ya gari, Alfred alitoa bastola na kumwekea kichwani. Alfred, acha utani na bastola ujue. Hiyo sio nzuri kwa masiara, Hebu iweke chini. Alishusha mguni mwa Rogers na kufyatua juu ya paja la kushoto na kusababisha kelele na damu nyingi sana. Alifungua mlango na kumtoa nje. Sina masiara. Nilikutafuta kwa muda mrefu sana. Rosalie ni Mlawa. Alikuwa ni dadangu, kwani ulimuua? Alfred alikoki bastola na kuiweka tumboni kwa Rogers bila kufanya mzaha wote ule. Ongea, kwa nini ulimuua? Nani alikutuma? Rosie, sawa, nakwambia aliyenituma ni waziri mkuu. Kwa nini alikutuma? Ili siri yake isivuje ya madawa ya kulevya. Rosie alikuwa anajua mengi sana, na pia alikuwa anataka kuua, na pia ndo yeye ambaye alifanya mpaka ukiwa unatafutwa. Wagu unawasiliana naye vipi? Kupitia simu ya mkononi. Mpigie sasa hivi. Rogers alitoa simu yake ya mkononi na kuitafuta namba ya waziri mkuu na kuiweka simu sikioni. Ya vipi tena Rogers, usiku usiku tena? Ulisikika upande wa pili wa simu ambao wakati huo simu ilikuwa iko loudspeaker. Pa pa pa. Alfred alifyatua risasi ambazo zilimpata Rogers na kudondoka chini. Alichukua simu ile ambayo ilikuwa hewani muda ule. Waziri mkuu, naongea na Alfred Mulawa. Sasa ama zangu ama zako. Alfred Mulawa, kwa nini unatafutwa kiasi hiko? Mimi najua hauna hatia. Acha unafiki. Sasa nakwambia hivi, nife mimi au wewe, na ninakuja huko huko ulipo, damu ya dadangu haiwezi kabisa kumwagika hivi hivi. Alfred ile t t t. Alfred alikata simu baada ya kujua ukweli na kuanza kuingiwa na kibarua kingine kizito cha kumwendea waziri mkuu. Baada ya muda mfupi kweli anarudi nyumbani kwa Amina na kumkuta Amina akiwa yuko jikoni na anapika. Aliingia bafuni na kujimwagia maji huku akitafakari sana jinsi ya kumwendea waziri mkuu. Alijua itakuwa ni kazi ngumu na nzito yenye kuhitaji akili hali ya juu sana na umakini pia, kwa sababu anaingia serikalini akijua kuwa sio lele mama. Alitoka bafuni na kurudi kukaa baada ya kuhakikisha mlango umefungwa vizuri. Amina na yeye alikuja na kukaa naye pembeni na kumuomba amhadithie kila kitu. Kwa Alfred alianza kumhadithia tangu alivyokuwa amemwacha pale na kwenda kumtoa Rogers kituo cha polisi. Una hatari, kwa hiyo mkaenda kufanya uvamizi. Baada hapo ikawaje? Amina alikaa sawa kwa akimtizama Alfred machoni na midomoni na kuwa sana makini kumsikiliza na kusahau kwa chakula alikiacha jikoni. Alfred akaendelea na stori ilivyokuwa bila kumficha chochote kile na kumwelezea jinsi waziri mkuu alivyokuwa amefanya mpaka yeye atafutwe na kila mtu. Hapa nishaanza kupata picha Alfred. Ujue kukuzushia hivi ili ukamatwe utiwe ndani ili usitoe siri yake. Mimi mwenyewe ndo nafikiri itakuwa hivyo. Sasa unadhani utafanya nini jamani? Pole sana. Mimi ningekuwa wewe aisee, sijui hata ingekuwa kuwaje yani. Inabidi niende tu. Acha nimalize tu Amina. No Alfred, huwezi kwenda mwenyewe. Tafuta atakayekusaidia. Amina alitoa ushauri huo na kumwomba Alfred asiende mwenyewe. Kwa Alfred aliwaza sana na kutoa simu yake ya mkononi baada ya kukumbuka kitu. Aliangalia kwa muda na kukosa namba ambayo alitafuta na kuikosa. Hivyo aliamua kuinuka na kwenda kwenye begi lake dogo na kutoa kitabu kidogo hivi chenye namba za simu. Alifungua fungua kitabu iko kidogo mpaka alipoona jina la Anei CIA na kuandika namba za simu ambazo zilijitokeza juu ya kioo cha simu. Alivyokuwa amehakikisha, aliruhusu simu ile iende baada ya kuminya kitufe cha kijani. Halo Anei, unaongea na Alfred hapa. Alfred, yupi huyo? Jitambulishe vizuri Alfred. Alfred wapo wengi. Upande wa pili wa simu lisikika kweli alijua sauti hiyo ni ya Anei, aliguna kidogo na kukaa kimya. Alfred Mulawa, tulikutana Afrika Kusini. Alfred Mtanzania, tukamua Mjuni. Kumbuka vizuri. Ah, okay. Alfred Mulawa, nishakukumbuka. Uko wapi? Sikutegemea simu yako leo, niambie wangu. Anei, uko wapi sasa hivi? Nipo Kinshasa, Congo DRC, huko nipo likizo. Anei, nina tatizo kubwa sana, nahitaji msaada wako. Naomba uje Tanzania, sina mtu yoyote yule wa kuweza kumwomba msaada. Yaani wewe ndio kimbilio langu. Una tatizo gani Alfred tena? Naomba uje kwanza. Hapana Alfred, siwezi kuja. Mimi nipo likizo, unajua kabisa. Tafadhali, na tatizo kubwa sana Nei. Naomba uje Tanzania, Zanzibar, nipo chini ya miguu yako. Aisee, vipi kwanza Rose mzima? Sikukwambia Anei. Rose alifariki, alipigwa risasi ndio maana nakuita. Subiri, subiri. Amefariki? Kivipi? Imekuwaje? Aliumwa au? Anei upande wa pili aliuliza kwa jazba baada ya kusikia habari zile ambazo zilimuumiza sana moyo wake na kuguswa sana. Naomba uje, walimuua ni hii serikali ya Tanzania. Hapa ninapokuambia natafutwa sana. Hana jeni mzima. Hana mzima. Okay Alfred, nakuja Zanzibar wiki hii hapa, nitakuwa huko. Nitumie location ulipo.
Niweze kujua mpaka ulipo. Alfred, pole sana. Kwa hili nitakuwa na wewe bega kwa bega. Alfred, nakuja, nakuja Alfred, ila kwa nini hukuniambia nije hata nimwage Rose jamani? Nashukuru sana Nei, nashukuru sana. Nilichanganyikiwa Nei. Samahani sana kwa kutokuambia. Simu ilikatwa na kumwangalia Amina ambaye wakati huo alikuwa mezani akiandaa chakula cha usiku. Alfredi tena alichukua simu na kumtafuta Jacqueline Nyange hewani na kutaka kuongea na mke wake Ana. Ana, sikia. Nenda kajificha Moshi. Nenda kwa kina Jackie na kuomba nitakwambia kila kitu. Alfred, mimi naogopa mume wangu. Hupaswi kuogopa, Jackie atakupeleka huko kwao. Ni sehemu iliyotulia sana, hakuna atakayejua ulipo. Hebu nakuomba tafadhali niamini mimi. Sawa Alfred, nakuamini. Kwa makini, nakupenda sana. Niamini mimi, nakupenda mke wangu. Naomba niongee na Jackie. Jacqueline Nyange alipewa simu na kupewa maagizo kila kitu, jinsi ya kujificha mpaka atakapofika kwao alipokulia mkoani Kilimanjaro, kijiji cha Mwika. Kweli walikubaliana na simu kukatwa. Alijua kwamba anaenda kuanza vita nzito ambayo hakuwa na uhakika kama angeenda kushinda hata kidogo, ila kilichokuwa kinamuongoza wakati huo ilikuwa ni ujasiri na kujiamini kwake. Siku zote Alfredi alifikiria ushindi tu, hakuwahi kufikiria kitu kushindwa katika maisha, na ndo maana siku zote huwaga anashinda na kuto kukata tamaa. Alfredi aliendea meza ambayo ilikuwa maalumu kwa ajili ya kula, na baada ya kukaribishwa na Ana Shauri ambaye alimtengea kila kitu mezani na kumnawisha mikono yote miwili, na baadaye wote kuanza kula huku akikumbushiana mambo mbalimbali ya shule. Upande mwingine wa simulizi, kilichokuwa amekishika Waziri Mkuu Kasanga alikiona kichungu. Wasiwasi na hofu vilizidi kumtanda moyoni mwake, hasa akifikiria vita ambayo alianzisha chini chini, ambayo hakuna mtu yeyote anayoijua, hata rais wa Jamhuri ya Muungano hakuwa anaelewa lolote lile. Aliwaza sana maneno aliyokuwa ameambiwa na Alfred na kumfanya akose raha na maisha. Akiwa sebuleni kwake, huku mkononi akiwa ameshika glasi ilikuwa imejaa pombe aina ya waini. Alipiga fundo ndefu mpaka akamaliza na kuongeza nyingine. Aliangalia saa ya ukutani ambayo ilionyesha ni saa 9:47 usiku. Alijiinua huku akiwa anabeba glasi iliyokuwa imejaa pombe ile na kupandisha ngazi kuelekea chumbani kwake, ambapo alimkuta mke wake Flora akitoka bafuni akiwa na taulo ilimfunika maziwa na kuacha mapaja yake nje. Alimwangalia kwa kitambo sana. Mke huyo ambaye alikuwa na sifa ya kuongea maneno mengi alimuuliza mume wake maswali ambalo Kasanga aliachia msonyo mkali na kukaa juu ya kitanda na kuendelea kupiga fundo la waini iliyokuwa ndani ya glasi. Ni kuangalia una nini wewe? Alafu siku hizi sikuelewi wewe mwanaume. Unielewe kivipi? Hebu lala. Yaani sijui umekuwaje kuwaje yani. Mtu wasiwasi na mashaka muda wote kama jambazi, au ndo ushaiba hela huko? Hebu wewe mwanamke nyamaza, nitakuzaba makofi sasa hivi. Ah, wewe subutu. Ndo utajua siku hiyo mimi ni nani. Jaribu uone, tutapigana humu ndani mpaka kieleweke. Maneno aliyokuwa anaongea Flora hayakuendana kabisa na mwili wake mdogo, ambao hata akipigwa kofi moja tu anaweza kazimia mara moja. Alikuwa na mwili mdogo ila mwingi wa maneno. Waziri Mkuu Kasanga alibakia akimwangalia tu na kuto kumjibu chochote kile, maana alimzoea mke wake, kwa hiyo hilo halikumpata shida. Na nitajua tu iko unachonificha, unadhani nitajua tu. Wewe subiri. Endelea tu kunywa hayo mapombe yako, ukichoka utalala. Usisahau kesho ile milioni 2 niliyokuwa nimekuomba. Flora aliingia kitandani na kujifunika shuka gubigubi akimwacha mume wake akiburudika na pombe ile. Asubuhi kulivyokucha, Waziri Mkuu Patson Kasanga tayari alikuwa sebleni huku akiwa na laptop yake akionekana kutafuta kitu kwenye mtandao wa interneti kwa muda mrefu sana. Ni baada ya kupata wazo kwamba hakuna kitu kingine zaidi ya kutumia jeshi la nje ya nchi katika kitengo cha Federal Bureau Investigation FBI kilichokuwa Marekani, jimbo la California, na kupata mawasiliano nao ambao waliweza kuchati kupitia mtandao huo wa interneti, akiwaelekeza kuwa kuna kesi na ndani ya nchi yake kuna Alshababu, hivyo angehitaji msaada wa pelelezi. Bila kipingamizi chochote kile, wanaelewana kuhusu malipo na kumwahidi kuwa kesho yake na mapema wangefika ndani ya bara la Afrika nchini Tanzania mkoani Dar es Salaam. Habari zile zinamfurahisha sana waziri mkuu na kujua kivyovyote vile Alfred asingeruka popote pale na wala asingeweza kumfikia alipo. Aliamini sana iko kitengo kutokana na historia yao nzuri ya kushika chati duniani kote, hasa kwa kitendo cha kumkamata Saddam Hussein. Kuelekea yake kimya kimya alielekea uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere na kuwasubiri wageni wake, huku akimtuma dereva wake Moses Kikwabi aende, huku yeye akisubiri ndani ya gari. Kupitia kibao alichokuwa amekishika Moses aliona watu watano wakiwa ndani ya suti na mmoja akiwa ni mwanamke ambaye naye alivalia suti na kimini kifupi huku chini akiwa amevalia viatu aina ya high heels akiongozana na wenzake. Hope you are Mr. Kasanga. Akimaanisha kama natumaini ni Mr. Kasanga, eh? Aliongea mtu huyo akiwa na suti nyeusi akimwendea Moses Kikwabi. No, I'm his driver. Please follow me. Akimaanisha kama mimi ni dereva wake. Naomba mnifuate. Wazungu wale wenye ngozi nyeusi, yani Black America, walimfuata Moses Kikwabi nyuma. Wote walikuwa wamevaa suti nyeusi na miwani meusi huku wakiwa wanaburuza mabegi yao. Walienda mpaka kwenye maegesho ya magari na safari yao kuishia kwenye Land Cruiser V8 ambamo ndani alikuwa amekaa waziri mkuu na kujitanua. Baada ya kuwaona alishuka na kuanza kusalimiana nao. Thank you for coming. I think you are the one I was chatting with her. Akamwonyesha kwamba asante kwa kuja, nafikiri nyinyi ndio nilikuwa nawasiliana nao, eh? Yes, I am. You can call me Harris Winslet. This is my backup team. Meet Carlos Rally and this is Messi Emilia. Akimaanisha kwamba ndo mimi, unaweza ukaniita Harris Winslet. Hili ni kundi langu la saidizi. Huyu hapa ni Carlos Larry na huyu hapa ni Miss Emilia. Harris aliongea huku akiwa anamuonesha waziri mkuu kila mmoja wao na wote kupeana mikono na mwisho kumalizia kwa mwanamke yule. Baada ya hapo walitafutiwa gari ndogo ya kukodi na kuwafuata nyuma. Mwisho walifikia kwenye hoteli kubwa iliyopo Posta inayofahamika kama Kilimanjaro Hotel. Baada ya kula chakula cha mchana, waziri mkuu alianza kuwaelezea jinsi watakavyoanza kufanya kazi na kuwapa picha kubwa ya Alfred ambayo Harris aliangalia na kuwapa wenzake. Give me his contact, his former working place, location and the place he used to stay. Another thing, a big room. Emilia, you know what to do. Akisha kamili mawasiliano yake, sehemu aliyokuwa anafanyia kazi, alipokuwa anaishi na kitu kingine anahitaji chumba kikubwa. Emilia, unajua nini cha kufanya. Maneno hayo yalimtoka Harris akiwa makini sana kwa kilichokuwa anakiongea. You don't have to worry about that. You will get as long as you will find that terrorist in my country. Usiwe na shaka utapata unachokitaka. Unachokitaka tu mpate huyo muhasi ndani ya nchi yangu. Gaidi. Mr. Patterson, give us 24 hours. You will receive a good news from us. We will find that son of B immediately. I promise you. Akamwambia kwamba Bwana Patterson, wewe tupe masaa 24 tutapata taarifa nzuri, tutampata huyo mshenzi mapema sana na kuahidi hilo. Harris alipandisha mdomo akicheka kwa dharau sana huku akiwa anawageukia wenzake na kuambia kwamba hii ni kazi ndogo sana tena Afrika, nchi ambayo hasa haina hata miundombinu. Baada ya hapo waliagana na waziri mkuu huku akiwa na furaha sana. Baadaye waliingia ndani ya chumba hicho kikubwa na Emilia, mwanamke huyo ambaye alikuwa ni mtaalamu katika kitengo cha IT Information Technology, katika kufunga funga mitambo ndani ya chumba hicho. Baada ya kumaliza hapo alitoa namba ya Alfred na kuiandika kwenye laptop ambayo baadaye ilimletea orodha ya watu watano aliokuwa amewapigia mara ya mwisho. Baada ya kuangalia vizuri tena anakuta jina la waifu, anachukua namba zile na kuingia tena ambapo ilikuja picha ya mwanamke mweupe na jina lilikuwa limeandikwa Hana Mulawa. Harris, you have to see this. Akaonyesha kama tunataka kuona hili. Emilia aligeuza laptop ile na kumuonesha Harris ambaye alisogea na kutazama kwa muda mrefu. His wife, we have to wait. I know they will communicate. This is what I was looking for. Akimaanisha kwamba ni mke wake, tunatakiwa kusubiri. Najua kwamba watawasiliana. Hiki ndicho nilikuwa nakitafuta. Emiliana alitulia na kuchomeka mtambo unaoitwa voice recognizer ambao una uwezo mkubwa wa kuweza kuinasa sauti na kuitambua sauti ya mtu anayeongea. Kweli baada ya kukaa kwa muda kidogo aliona simu ile inaita na kupokelea, ambapo aliongea kwa muda kidogo na baadaye kugundua kuwa kweli alikuwa ni Alfred Mulawa aliyekuwa akiongea, na pale pale akuinasa ile namba ngeni iliyokuwa anaitumia Alfred na kuanza kuifanyia kazi. Emilia alichukua ile namba na kuingiza ndani ya kimashine kidogo na kuonekana kibonyeza mashine hiyo na kusubiri majibu. Alitoa skrini kubwa kidogo nyembamba na kuiweka ukutani. Baada ya muda mchache tayari walikuwa wanaiona picha Alfred akiwa kama kwenye video wakitumia mtambo wa satellite. Alfred alionekana kila kitu na pembeni yake kulikuwa kuna kiramani kidogo ambacho kilionyesha ramani pale alipo. He's in Zanzibar. He is in Zanzibar. It is a few miles from here. You have to take a plane. Your destination will be Zanzibar International Airport. When you reach there, I will tell you what to do. Akimaanisha kwamba yuko Zanzibar, ni maili chache na hapa, mnatakiwa mchukue ndege mtafikia uwanja wa ndege wa Zanzibar. Mkifika huko nitawaambia nini cha kufanya. Emilia alikuwa ameongea akionyesha kidole huku akiwa amesimama kama mwalimu wa darasani na kuwaonesha ramani iliyokuwa juu ya skrini ile kubwa. Wote waliangalia skrini ile Wote waliangalia skrini ile na kumwona Alfred ambaye wakati huo alikuwa amekaa. Hapo hapo walianza kujiandaa na kuvaa mitambo yao ambayo kila wanapokuwa wanaenda wangeonekanika na Emilia. Na pia walivaa kifaa kinachoitwa wireless com, kidude kidogo kinachovaliwa sikioni maalum kwa ajili ya mawasiliano ambacho mtu yoyote yule hawezi kujua kama kimevaliwa. Kifaa hiki hutumika kufanya upelelezi ambao wakiongea wanakuwa wanasikiana. What about the weapons? Akimaanisha vipi kuhusu silaha? Aliuliza Emiliana. There is no need of carrying weapons, come on. A small job like this. Now you are kidding, Emilia. Okay boys, it's short time now, let's move. Akimaanisha kwamba hakuna haja ya kubeba silaha kwenye mission ndogo kama hii. Acha utani Emilia. Haya vijana, muda wa kuondoka. Twendeni. Ni muda wa show. Wote waliondoka na kumwacha Emilia ndani ya chumba kidogo akiongozwa na Harris mkubwa wao ambaye muda wote alionekanika na dharau bila kujua mtu anayeenda kukabiliana naye. Walivaa vizuri suti zao na miwani na kuchukua gari ambalo liliwapeleka uwanja wa ndege. Hapo alichukua ndege ndogo ya kukodi ambayo iliwafikisha mpaka uwanja wa ndege wa Zanzibar na wote kushuka. Upande mwingine wa simulizi. Konda, we Konda, sasa mbona unatupitiliza? Si nilikwambia kwamba utushushe hapo uwe unatuleta mpaka huku kishingoni, atugee nauli ya kurudi sasa. Ilikuwa ni sauti ya Jacqueline Nyange akiwa ndani ya basi kubwa la kampuni ya Dar Express ambapo basi hilo mwisho wake huishia Rombo. Hivyo kitendo kile cha kuwapitisha kituo kilimkera sana. Pembeni akiwa na Hana Mulawa ambao waliamua kwenda kujificha huku Moshi mkoani Kilimanjaro. We dada vipi? Kwani hapa kishingoni na hapo uwe kuna umbali gani? Unaropoka ropoka tu. Mimi sikukusikia bwana. Sio kunisikia, hizo dharau unaleta hapa. Kelele zote hizo nilizokuwa napiga ulikuwa unisikia? Ashuka basi, acha. Mwanamke mrembo na kunaongea kama hivyo. Yaani ufanani kabisa yani. Achana na mimi. Jacqueline aliachia msonyo mkali kwa akichukua mabegi yake aliyokuwa juu ya sehemu maalum ya kuhifadhia mabegi. Haona mabegi kwenye buti? Konda basi aliuliza. Sasa ningekuwa nayo si ningekwambia? Hana tushuke. Jacqueline alijibu huku tayari akiwa yupo kwenye ngazi za basi ambapo basi hilo liliondoka. Aliwasalimia watu waliokuja pale na kuchukua pikipiki, hapakuwa mbali na pale, kwa hiyo ndani ya dakika 4 alikuwa tayari yupo kwa wazazi wake Mr. and Mrs. Bariki Nyange, ambao walishangazwa sana na ujio wa mtoto wao kimya kimya bila kutoa taarifa. Kuna matatizo baba. We acha tu. Hebu naomba kwanza nile maana nina njaa kweli. Mamako yupo ameenda hospitali, jino lilikuwa linamsumbua. Mamako naye pia kwa kudeka. Ha, baba na wewe. Huyu anaitwa Hana. Kama unamkumbuka Alfred Mulawa yule aliyekuwa anaishi kwa mzee Kitilia kule Lombo baada ya wazazi wake kufariki. Ukawa unanitania kwamba ni mchumba wangu. Mzee Nyange alimwangalia Hana na kuendelea kumsikiliza Jackie. Sasa huyu ndo mke wake sasa. Ah, kumbe Mpola. Mpola ni neno la Kichaga ambalo hupenda sana kulitumia wakimaanisha mkwe. Hivyo mzee huyo alimkaribisha kwa mikono yote miwili na kuacha waendelee na mazungumzo huku Jackie akimwandalia maji ya kuoga. Jisikie upo nyumbani, karibu sana. Hapa ndo kwa wazazi wangu Hana. Alfred alikuwa anakaa kwa kule juu kule. Nitakupeleka siku. Asante Jackie. Nasikia baridi sana. Ah, tulikujaga zamani sana ukwe. Analivaa sweta, baadaye alibandika maji ya kuoga na kuingia bafuni kuoga. Jioni ilivyokuwa imeingia, walianza kula ambapo mama Jacqueline aliwaandalia mtoli na wote kufurahia kwa chakula hiko kitamu kweli kweli. Upande mwingine wa simulizi, oya Rogers kafa. Na mimi sasa hivi naanzisha vita, wallahi lazima lile Alshababu limemuua Rogers. Ilikuwa ni sauti ya mtu aliyekuwa ameongea rafuzi ya Kipemba kutoka katika kikundi cha No Mitego. Kifo cha Rogers kilisababisha roho ya kisasi kuingia. Alafu yule naweza kumpata. Ile gari aliyoshuka ile siku ile mimi naijua. Yule demu wa Dibi yule. Ile gari ya demu wa Dibi napajua kabisa anapoishi. Wewe bwege, twende sasa tukamsake sasa hivi. Baada ya kukubaliana wote wanaingia ndani ya gari na safari ya kwenda kwa Amina kuanza. Baada ya Alfred Mulawa kula, anaenda sebleni na kufunga mlango kwa funguo na kuzima taa, ila baada ya kugeuza shingo na kupiga hatua tatu anahisi mlango unapigwa kwa nguvu na kuvunjika na watu watatu kuingia na bastola mikononi. Huyu hapa. Hapo hapo ulipo tulia hivyo hivyo. Alfred aliweza kuwatambua sana watu wale na sura zile hazikuwa ngeni kwake. Mshenzi huyu, sogea huku, pita mbele. Alfred akiwa ameweka mikono yake juu na kuangalia kwa umakini wa hali ya juu sana watu wale walio watatu, alisogea taratibu sana akipiga hatua za mtoto mdogo, na kwa ghafla alifika kwenye switch na kuzima taa na kufanya giza zito kutanda ndani ya nyumba ile kutokana na kukariri kila mtu alipokuwa Haikumpa shida kumwendea mmoja na kumpa kipondo ambacho alichukua bastola alikuwa ameshika na kuanza kuwapiga wote risasi. Alivyohakikisha kila kitu kinafanyika sawa sawia, aliendea tena switch na kuiwasha, ambapo aliweza kuwaona wale watu wakiwa chini wamelala chali huku wakiwa na majeraha ya risasi. Alivogeuka pembeni alimuona Amina akashika mwiko wa kugeuzia ugali na kutabasamu. Huo mwiko ulikuwa unaenda nao wapi Amina? Na nilikuwa najihami. Na mwiko. Amina aliwatizama wale watu wote pale chini ambao damu zilikuwa zimetapakaa, na hapo hapo tena kuona watu wengine wakiwa wameingia wakiwa wamevalia suti na miwani. Watu hao wanne walimfanya Alfred awatizame kwa umakini sana. FBI, naitwa Haris Alfred Mlawa, weka silaha chini, tunataka tukusaidie. Aliongea Haris huku akiwa anatoa kitambulisho chake na kufanya Alfred ashushe pumzi ndefu sana. Mnataka nini? Tumetumwa kuja kukusaidia. Na nani? Sitaki msaada wenu. Nani kawaambia nataka msaada wenu? Haris aliangalia zile maiti zilizokuwa pale chini. Wewe ndio umefanya hivi? Ndio. Haris alizidi kumsogelea Alfred taratibu huku akiwa anamsogelea na kumwangalia machoni. Huku mwingine aliyekuwa anaitwa Carlos akiwa anakaa sawa kwa lolote litakalotokea. Alfred, Amina aliita na kumfanya kugeuka kama umeme. Haris alimvaa Alfred na kumkaba shingoni huku Carlos akiwa na kitambaa mkononi ambacho kilikuwa na dawa kali ya usingizi alimwekea Alfred puani ambayo waliikandamiza sana na kumfanya aivute dawa ile, ambapo baada ya kuivuta analewa kwa kizunguzungu na pale pale kulala na kupoteza fahamu kutokana na dawa hizo kwa kuwa kali sana. Walimchukua Alfred na kumbeba begani huku akitoka naye nje wakimwacha Amina asielewe la kufanya. Aliwashuhudia wakimuingiza ndani ya boneti la gari kwa nyuma na gari kutoka kasi. Hodi humu ndani, habari yako dada? Samahani, Alfred nimemkuta. Wewe nani? Naitwa Anei. Ilikuwa ni sauti ya Anei baada ya kufika na kumkuta Amina ambaye alikuwa hajui la kufanya baada ya kuonekanika kama kuchanganyikiwa sana. Anei aliweka mabegi yake chini taratibu na kuruka maiti alizozikuta pale chini na kumwendea Amina ambaye wakati huo alikuwa na majonzi sana na kuonesha kusikitika. Alfred kanielekeza hapa. Samahani, sijui nimekosea nyumba. Ndio umekosea nyumba. Hapana, no, samahani. Ndo hapa Alfred kachukuliwa, sijui na watu walikuja hapa hata siwaelewi, wamemteka. Yaani nashindwa hata kuelewa. Na hizi maiti hapa yani, hebu niache kwanza. Kwa nini nani yake? Aliongea Amina akiwa na kiwewe sana. Anaye haraka haraka alivuta moja kati ya begi na kutoa iPad yake kubwa na kuiweka kwenye chaja huku akiwasha na kubonyeza iPad ile na kuona alama nyekundu ambayo ilikuwa inasogea kupitia kifaa cha GPS tracker. Aliweza kuona Alfred anapoelekea akitumia simu ya Alfred ya mkononi. Alfred huyu hapa nishampata. Samahani, una gari? Ndio ninalo. Vipi, kwani unaweza kujua alipo? Nipe funguo za gari lako, fanya haraka sana dada. Amina alibabaika na kutoa funguo za gari mfukoni na kumkabidhi, ambapo bila hata kuchelewa aliingia ndani ya gari hiyo Noah ya Amina na wote kuongozana. Alikanyaga mafuta mpaka mwisho na kufanya mshale wa spidi kugota mwisho, ikiashiria gari ipo kwenye mwendo wa mwisho kabisa. Kulikuwa ni kasi ya ajabu mpaka Amina kuanza kuogopa. Anaye akiwa makini juu ya usukani, akiushika usukani kwa mikono miwili, alikuwa kama yupo kwenye mashindano ya magari. Kuna kona ya ghafla aliiona na kuminya breki huku akivuta hand brake na kufanya gari izunguke na kufanya kidogo ipinduke, na pale pale aliweka sawa sawia na kutulia. Alikanyaga mafuta na kushusha hand brake huku mwendo kasi ukiendelea. Taratibu dada, ndo uendeshaji gani wa gari huo? Mimi na pressure ya kushuka jamani. Halo. Aliongea Amina huku akiwa na hema juu juu kama bata mzinga, huku akiwa amejikunja kwa uoga. Ila Nei hakumjibu chochote, aliendelea kukata lami na kusonga mbele. Kupitia iPad yake aliweza kuona jinsi gani walivyowakaribia, hivyo haikumfanya apunguze mwendo kasi aliyokuwa nao. Mbele yake aliona gari aina ya BMW X5 na kuzidi kuisogelea. Yupo Alfred, nimeona akiwa anamweka ndani ya boot la hiyo gari hapo. Aliongea Amina baada ya kuikumbuka gari aliyokuwa ameiona. Yupo kwenye buti, Mungu wangu. Anaye kwa kasi alipita gari ile kwa mbele na kuzidi kwenda kasi, ila alivyokuwa amefika mbele alikanyaga breki ya ghafla na kufanya matairi ya kujikwaluze na kufanya makelele. Hivyo ile gari ya nyuma BMW X5 ilijikuta ikiwa inagonga gari alilokuwemo Anei, na ndivyo alivyokuwa ameyafanya mahesabu yake. Anei alikuwa ametiki vizuri kabisa. Haraka haraka alishuka na kuendea. Vipi hapa, inakuwaje? Mbona mmenigonga? Ila wewe ndio ambaye una makosa. Mshenzi nini wewe? Mpuzi mmoja, huna akili kabisa. Umenigonga kwa nyuma alafu unaniambia kama nina makosa? Hebu shuka kwanza ndani ya gari. Tuelewane vizuri hapa. Dada samahani, tuna haraka hapa. Haraka yako mimi hainisaidii. Hebu shuka. Anei aliingiza mkono ndani ya gari kupitia dirishani, dirisha lilokuwa wazi.
La mlango wa mbele na kuzima gari huku akichukua funguo za gari na kufanya Harris ashuke. Halafu nyewe wazungu mmetokea wapi? Tumekuja kwenye maonyesho tusikia. Basi chukua hizi pesa hapa, nige funguo hizo hapo. Harris alitoa dola za Kimarekani ila Anei alichukua na kutupa chini huku akiliendea gari alipokuwa ameliacha na kuchukua bastola. Pa pa pa. Alifyatua matairi ya gari lile na yote kuisha upepo na safari kumwekea Harris bastola usawa wa kichwa. Fungua buti, fanya upesi. Pa. Alipiga risasi tena risasi nyingine hewani na kufanya Harris ashtuke na kujua kweli mtu aliyeshika bastola ile hana masiala hata punje. Kweli alitina kufungua bonnet. Kweli alitina kufungua buti. Alimuona Alfred akiwa ndani ya buti hana fahamu. Waite wenzako waje msaidiane hapa. Hebu naomba huyo mtu mpeleke ndani ya gari langu pale. Haraka sana kabla sijaua wote hapa. Kweli Halisi aliwaita wenzake na kufanya kile Anei anachotaka. Kitendo kile kiliwauma sana ila hawakuwa na kufanya. Alivyokuwa amehakikisha watu wale wamemweka Alfred, alipiga tena risasi nyingine mbele ya gari lao ambayo ilikuwa imepenya juu ya injini na kutoboa mafuta na ya breki ambayo yalikuwa yakivuja, na kujua kivyovyote vile isingelikuwa rahisi kuweza kuwafuata nyuma. Tuliingia ndani ya gari na Anei kutoka kwa kasi ya ajabu sana. This is crazy. This is a bullshit son of bitch. How could that bitch defeat us? Impossible. Akimaanisha kwamba huu ni upuuzi, yani huu ni ushenzi. Inawezekanaje yule mwanaharamu akatushinda sisi? Haiwezekani. Aliongea Harris huku akipiga mguu chini na kuanza kulaumu wenzake kwa kitendo kile. Call Emilia right now. I need her to track them before they reach far. Akimaanisha kwamba mpigie Emilia sasa hivi, nataka awatake kabla hajaenda mbali. Aliongea Harris huku anashika kichwa chake na kushusha pumzi ndefu. Baada ya kutembea umbali mrefu kidogo huko bado Alfred akiwa haelewi nini kinaendelea duniani, Anei alivuta begi lake dogo jekundu na kutoa kitu kama kichupa kidogo hivi na kukiweka puani mwa Alfred. Baada ya Alfred kuvuta ile harufu, alipiga chafya mfululizo na kuamka. Ane, nini kimetokea? Alipikicha macho yake na kumwangalia Anei kwa umakini. Chukua maji ya kunywa kwanza Alfred, pole sana. Anei aliongea huku akiendelea kutazama mbele akiendesha gari. Baada alifika nyumbani kwa Amina. Hakuwa na muda wa kupoteza. Alfred alichukua begi lake dogo lenye silaha na kuanza kujiandaa pamoja na Anei vile vile. Walimshukuru sana Amina na kumwambia atoe taarifa polisi juu ya maiti zile. Walikumbatiana na Alfred pamoja na Anei na kuanza safari ya kuondoka. Walichukua begi ya Amina. Gari akiwa anaendesha Alfred safari hii huku Anei akiwa pembeni yake. Wale ni FBI. Sijui walikuwa wamejuaje nilipo. Oh, pole na kila kitu. Sasa hivi tunaenda wapi? Tukaweke mafuta hivi alafu nitajua ni cha kufanya Anei. Nashukuru sana kwa kuja. Walizidi kusonga mbele. Ila wanashangaa gari yao ikiwa inatingishika baada ya kugongwa kwa nyuma. Walivyogeuka waliona jeshi la Halisi wakiwa wako ndani ya gari nyingine aina ya Brevis. Alfred, hawa hapo nyuma yetu. Wamejuaje tupo huku? Nipe simu yako. Alfred alimkabidhi simu ile Anei na kuonekana kubonyeza bonyeza namba fulani hivi na simu ile kutoa mlio. Oh my god. Wanatumia satellite frequency STN15. Hapa wanatuona kila kitu. Alfred, simamisha gari. Sasa itakuwaje? Wewe simamisha gari tushuke haraka sana. Alfred alipiga breki na wote wakashuka na kuingia katikati ya kipoli kidogo kilichokuwa kipo maeneo ya Mbweni na kuanza kukimbia kwa kutumia miguu. Baada ya kufika mbele, Anei alitoa simu na kubonyeza bonyeza namba fulani hivi na simu ile kuzima na baadaye kuiwasha. Hapa hawatatuona tena, twende Alfred. Nimekata satellite yao, hawawezi kabisa kutuona tena sasa. Umekata kivipi yani? Kuna kodi nimeandika hapa. Najua wanatumia frequency ya aina gani. Alfred alimwangalia mwanamke yule Anei na kushindwa kumaliza. Walizidi kusonga mbele ndani ya miti hiyo na kutafuta sehemu wapumzike ili kukuche waanze safari yao. Ila baada ya kukaa kidogo wanaona miale miale ya tochi huku akisikia sauti za watu zikiwa zinakuja upande waliopo. Alfred alisimama kwa tahadhari taratibu kwa kiona kidole chake mdomoni kumwashiria Anei akae kimya. Alitoa magazini ya bastola lake ndogo na kuikagua kama ilikuwa na risasi. Alivyokuwa ameridhishwa na ukaguzi ule, alitembea kidogo na kusimama wima nyuma ya mti mkubwa ambapo alitumia jicho moja kuchungulia upande wa mwanga wa tochi unapokuja. Baada ya kumfikia karibu, alivuta mkono wa mtu aliyekuwa ameshika tochi na kumwekea kichwani bastola ile. Tulia. Alfred alikuwa ameongea neno moja tu na kufanya mtu yule adondoshe tochi ile na kuiweka mikono yake juu pale pale. Baadaye alijitambulisha kama ni wawindaji na Alfred aliwaachia waondoke. Alfred, inatubidi tuondoke eneo hili, si salama. Anei alishauri huku akiwa anamwendea Alfred alipo na wote kuanza safari ya kuondoka. Upande mwingine wa simulizi, Ving'ola vya magari ya polisi vilizidi kupiga kelele huku vikiongozwa na mapikipiki meupe ambayo yalikuwa yanajipanga katika msafara wa aina yake, huku katikati yake kukiwa kuna gari aina ya Benz jeusi ambamo ndani yake alikuwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mr. Alphonse Renatus Mriba. Magari hayo yakiwa katika mwendo kasi huku madereva wengine na wapikipiki wakiwa wako mbele wakifanya kazi ya kusafisha barabara maeneo ya uwanja wa ndege wakielekea Tazara ambapo safari ya rais ilishia katika sehemu. Baada ya kufika anafunguliwa mlango na walinzi maalum waliokuwa wamewekwa kwa ajili ya kazi hiyo, na yeye kushuka huku akipunga mkono na picha mbalimbali za mnato zikipigwa na waandishi wa habari huku wengine wakirekodi mikanda. Baada ya hapo anaingia ofisi yake kubwa ambamo pia alifunguliwa mlango naye kuingia. Naomba nizungumze na Patson Kasanga. Alitoa agizo hilo Rais Alphonse akimwambia mmoja kati ya wafanyakazi wake, ambapo bila kipingamizi alitii kauli hiyo. Sasa hivi mheshimiwa, ningependa iwe sasa hivi. Muda mfupi baadaye Waziri Mkuu Patson Kasanga anaingia ndani ya ofisi ya rais na kutoa tabasamu, ambapo wanapeana mikono na Waziri Mkuu Kasanga kukaa katika kiti kilichokuwa pembeni ambacho ni maalum kwa ajili ya wageni. Pole sana na safari mheshimiwa Rais. Asante nashukuru. Patson, mbona sikuelewi? Kivipi mheshimiwa Rais? Wewe ni rafiki yangu sana. Isitoshe ni waziri mkuu pia wa Tanzania. Mbona unakuwa unafanya mambo kiholela holela Patson? Bado sijakuelewa Alphonse. Anyway, nisikilize kwa makini. Naomba uniandikie kwa karatasi upungua 5 unipe sababu ya kwa nini FBI wapo hapa Tanzania. Habari ile kutoka kwa Rais Alphonse ilimfanya Patson amwangalie kiumakini sana rais wake ambaye wakati huo aliongea bila mzaha hata kidogo. Waliwapo hapa kwa ajili ya assignment muhimu sana. Kundi la Al-Shabaab au No Alphonse, kwani nchi yangu haina jeshi? Hauna sababu ya kujitetea hapa. Ushaharibu, yani ulishaharibu. Akijaribika kitu Alphonse, na kuahidi hutojutia. Nenda kaendelee na kazi, ila jua baadaye itakugharimu. Sasa mbona hukunishirikisha mpaka napigiwa simu na rais wa Marekani? Nimeona nisikusumbue hivyo kwenye ziara. Haya, nenda nitakuita baadaye. Rais hakutaka kuongea mengi alivyomruhusu Patson atoke ndani ya ofisi yake. Upande mwingine wa simulizi ya Nay na Alfred tayari walikuwa wako bandarini wakikata tiketi ya boti inayoelekea Dar es Salaam, ambapo wakati wa Alfred kama kawaida alikuwa amevaa kofia ya duara kubwa huku machoni akivaa miwani mikubwa iliyomfanya asijulikane na mtu yoyote yule. Walipanga mstari ili kuingia ndani ya boti hiyo. Baada ya kupata siti na kukaa, boti tayari ilianza safari huku ikipiga honi na kuendelea kukata mawimbi. Baadaye Alfred anasimama na kutoka nje kidogo ya boti hiyo ambayo ukikaa kwa nje unaweza kuona maji ya bahari na mandhari yake kwa ujumla. He is making a move. Stay kurodha. Akamaanisha kwamba anasogea kuwa naye karibu. Yalikuwa ni mawasiliano ya simu kutoka kwa Harris akiwa pembeni yao huku akiwa na gazeti mkononi lililokuwa limemziba sura yake, akimwambia Carlos na yeye akiwa ndani ya boti hiyo na wenzake ambao walifuatilia na kuingia ndani ya boti bila wakina Alfred kujua. Copy. Akimaanisha kwamba nimekupata. Ulitikia upande wa pili ambao ulikuwa ni Carlos akimfuatilia Alfred mpaka mwisho. Alivyoona Alfred kasimama, na yeye alisimama na kumpa mgongo ili kuficha sura yake isigundulike. Alfred akiwa hana habari ameshikilia machuma akiangalia bahari na mawimbi. Ghafla nasikia sauti ya mtoto akilia na kugeuza shingo yake ili kumwona mtoto huyo. Ila macho yake anayagandisha nyuma ya mgongo wa mtu aliyevaa suti nyeusi kwa muda mrefu sana. FBI wapo kwenye hii boti. Uko wapi? Ulikuwa ni ujumbe mfupi kutoka kwa Anei ambao Alfred alifungua kutoka kwenye simu yake na kuusoma. Nipo huku nje. Tulia hapo hapo usitoke. Poa. Baada ya kujibu kila kitu, Alfred alirudisha simu yake mfukoni na kumwendea yule mtu aliyekuwa amevaa suti na kumshika bega. Kwa alivyogeuka aliona sura ya Carlos. Bila kuchelewa alimpiga kichwa puani na ngumi mbili za haraka haraka mbavuni na kufanya Carlos ajikunje na kujaribu na yeye kurusha ngumi ambayo ilipita hewani. Baada ya Alfred kuinama kidogo, aliinuka na kumpiga ngumi ya kidevu iliyomfanya Carlos ayumbe na kudondoka. Tayari watu walikuwa wanakimbia huku na kule baada ya kuona fujo zile. Alfred alikimbia ndani na kumvuta Anei mkono na kuanza kukimbia naye. Anei akiwa mbele anakutana na Harris ambaye wakati huo alikuwa ameshika mkono wake kiunoni na kutaka kutoa bastola, ila anashindwa kutokana na Anei kumwahi na teke ambalo lilimfanya adondoke chini. Alivyotaka kusimama, Anei alimkata mtama na kudondoka naye. Purukushani ilianza ndani ya boti ile ya huku na kule. Walimwacha Harris akiwa chini na wao kuanza kukimbia kuelekea upande wa juu wa boti ile ambayo ilikuwa na uwazi kwa juu. Ulikuwa ni mlio wa risasi ambapo Anei anamwangalia Alfred na kumuona akiwa anavuja damu mkono wa kushoto. Ilikuwa ni risasi ambayo ilipenya moja kwa moja ndani ya mkono wa Alfred na kusababisha damu zimvuje.
Akitumia mkono wake kurudia kuzuia damu zisitoke nyingi, ghafla alipigwa risasi nyingine pale pale. Ila ilimkosa baada Anei kumrukia na kumkumba Alfred na wote kujitupa ndani ya maji ya bahari ya Hindi. FBI walisimama juu ya machuma ya boti na bastola zao wakiwa tayari kufyatua risasi tena, wakisubiri wawaone wakiibuka, ila hakuna hata mmoja aliyeibuka. Baada ya kuogelea chini kwa chini huku Anei akimsaidia Alfred kutokana na jeraha alikuwa amelipata. Baadaye wanaibuka na kutoa vichwa nje wakivuta pumzi hewani za kutosha na kubana pumzi tena na kuingia ndani ya maji. Wakiakata maji walifanya zoezi hilo bila kukata tamaa endapo walionekanika kuchoka. Baadaye wanakaribia nchi kavu na kutokea juu ya mchanga mweupe ambapo hawakujua walipo. Kitendo cha kuyakata maji yale kilionekanika kuwa chosha sana na kufanya waheme kwa kasi sana. Anei alisimama na kuvua shati lake ambalo ndani yake alikuwa amebakia na vest nyeusi. Alichana shati lile na kufunga jeraha la risasi mkononi kwa Alfred ili kuzuia damu zisiendelee kutoka. Alichukua mkono mmoja Alfred na kuweka begani mwake na kuanza kutembea wote. Baadaye wanafika sehemu aliyojificha na kumweka Alfred chini na kumwachia lile eneo. Samahani kaka, habari yako? Eti naomba kuuliza hapa tuko wapi? Hapa Msasani. Naweza nikapata wapi grocery au supermarket? Guu hapa supermarket, labda uende juu kule. Unaona ile nguzo pale sasa, pale pale nyuma yake kuna supermarket, ila kama grocery ile pale. Mwanaume mwelekeza huko akiwa anatumia kidole chake. Asante sana. Aliangalia ile grocery na kujua kuwa hatopata vitu vyote anavyotaka. Alianza kutembea haraka haraka mpaka kuingia ndani ya supermarket hiyo na kuchukua pombe kali aina ya Jack Daniels na mikasi midogo. Baada ya kurudi alimkuta Alfred akiwa amelala huku damu zikiwa zinamvuja bado. Alfred, amka kwanza. Anei alifungua ile chupa ya Jack Daniels na huku akifungua kidonda cha Alfred taratibu sana. Unataka kufanya nini? Sikia, anataka kutoa hiyo risasi. Ikiendelea kubaki hapo itasababisha sumu mwilini. Shika hii pombe kunywa. Alfred alimwangalia Anei kwa umakini machoni na kufanya anayotaka kutokana na ndo aliyekuwa ni msaada wake pekee. Alichukua chupa akaiweka mdomoni na kukunja sura kutokana na uchungu wa pombe ile. Kunywa tena. Sasa hii inasaidia nini? Hiyo ina spiriti, itakusaidia usipate maumivu. Alfred alipiga funda jingine huku akiwa anajikaza kisabuni. Baada ya hapo Anei alichukua chupa ile na kumimina juu ya kidonda cha Alfred na kumfanya Alfred apige kelele za maumivu makali aliyokuwa anayasikia pale. Jikaze, aliongea Anei na kuchukua mkasi huku akiwa anaanza kukata nyama ya juu. Baada ya hapo alitumbukiza kichuma kidogo na kuanza kukamua risasi hiyo iliyokuwa ndani na baadaye risasi ile kutoka. Anei alichukua kitambaa kingine kisafi akamfunga. Pumzika hapa. Maumivu makali yalizidi kuyasikia huku akiendelea kupiga mafunda ya pombe ile, ila baadaye alihisi kizunguzungu na kulala pale pale. Kilichomshtua kilikuwa ni chuma cha moto kilichokuwa kikimgusa shingoni na kufanya akurupuke asubuhi. Tulia hivyo hivyo na usijaribu kufanya lolote lile. Ilikuwa ni sauti iliyosikia kutoka kwa mtu aliyekuwa mbele yake huku mkononi akiwa na mtoto. Pembeni yake aliwaona wanajeshi watano wakiwa wamemzunguka. Alivyogeuka nyuma alimuona Anei analetwa na wanajeshi wengine huku wote wakiwa wameshika mitutu yao. Kitendo kile kilimshtua sana Alfred na kutaka kukata tamaa kabisa, akijua tayari amekwisha, maana wanajeshi hao hawakuwa na masiara hata punje. Walimuinua kama mzigo na kuto kujali chochote kile. Macho yake aligandisha kwa mmoja ambaye alionekana kuwa mkuu wao. Hii ni kutokana na kuona nyota zilizokuwa begani kwake. Wote waliangaliana kwa kiasi sana, kana kwamba kila mtu alikuwa anamfananisha mwenzake. Alfred, yule mwanajeshi mkuu wao aliita huku akimsogelea Alfred kwa karibu. Aleni Msangi. Aleni alimsogelea Alfred na kumkumbatia huku wakipigana pigana mgongoni kwa furaha sana. Wote walikuwa wakicheka kwa furaha. Aleni alijitoka Alfred. Alfred, siamini, aliongea Aleni na kumkumbatia tena wakipigana tena mgongoni. Kitendo kile kinawashangaza sana wanajeshi wengine hata pamoja na Anei mwenyewe. Msangi, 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 sitaki kuamini na mimi eti. Yaani wewe ndo umevaa haya magwanda? Nitakurusha kichula. Ah, nakutania Alfred. Hujaacha tu. Milima haikutani ila binadamu wanakutana. Aleni alimalizia na wote wakacheka. Urafiki wa Aleni na Alfred ulianzia tangu kipindi wapo O level mpaka wanafika A level pamoja. Ila Aleni alifukuzwa shule baada ya kukutwa na kosa la kutoroka shule. Leo hii wamekutana tena, kitendo ambacho hakuna aliyekuwa anakitegemea. Nimekumbuka. Hivi yule mdogo wako Roda Msangi yuko wapi siku hizi? Hayupo ushirika hapo chuo. Alfred, una kumbukumbu? Huyo nani ndo shemeji nini?
Inakuwaje kwaje mpaka mmefika hapa na huo mkono vipi? Areni aliuliza swali lile baada ya kumwangalia Anei na kumwangalia mkono wa Alfred. Safari ilianza ya kuondoka kuelekea kwenye kambi yao ambayo ilikuwa karibu na hapo. Ni story ndefu sana. Huyo anaitwa Anei. Nitakwambia ni nani. Hapa nilipo natafutwa sana Msangi, natafutwa nchi nzima. Ah, nishakumbuka nilisikia sikia ila sikujua kama ni Alfred wewe. Yani mpaka siku moja Loda akaniambia aliona picha yako, sikutaka kuamini kama ulikuwa Alshababu. Dakika chache tayari walikuwa wameshafika kambi kubwa ya jeshi iliyopo maeneo ya Msasani. Kambi hiyo ilikuwa ni kubwa kiasi na Aren Msangi alipigiwa saluti, ambapo wanajeshi walipomuona walichapa miguu na kuweka mikono karibu na vichwa vyao wakitoa saluti kuashiria kuwa amepita mbele yao. Alikuwa ni mtu mkubwa sana. Pembeni akiwa na Alfred pamoja na Anei walipita ndani na kuoneshwa sehemu ya kupumzika na Alfred kupelekwa chumba kidogo ambacho walianza kumpa matibabu ya mkono wake uliopigwa risasi. Upande wa pili, Hana Mulawa na Jacqueline Nyange wakiwa nje asubuhi hiyo akipiga story na kuongea mambo mengi sana. Hususani walimuongelea sana Alfred kutokana na kutowapigia simu muda mrefu. Hivyo wanapata wasiwasi sana na kujua huenda amepatwa na tatizo na kashakamatwa tayari. Hapana Hana, naamini Alfred huko alipo ni mzima tu, wala usijali. Mbona nienda mbio sana. Baadaye Hana anasimama na kukimbia pembeni ambapo kuna mashamba na kuanza kutapika. Jackie hakuwa mbali na yeye, alikuwa nyuma na kumshauri waende hospitali. Kweli wazo lile lilitia nanga na wote kuanza kwenda hospitali ambapo hapa kuwa karibu na pale wanapoishi. Wanafika hospitali, Hana anapewa habari nyingine ambazo zinamshtua sana kuwa ana ujauzito wa mwezi mmoja na nusu. Baada ya kupewa dawa za kutumia, anarudi pembeni akiwa na Jacqueline Nyange ambaye ndiye alikuwa mwenyeji wake na kurudi nyumbani. Ilipofika jioni, Jacqueline anaamua kutoka nje na kwenda dukani akimwacha Hana ambaye alikuwa nje na yeye kwenda kutafuta chakula cha kupika usiku. Ila baada ya kufika dukani anakutana na wanaume watatu ambao walimwangalia kwa kitambo na kumsalimia. Dada samani, habari za saizi? Sijaziandika. Jackie alijibu kwa mkato na kuendelea kusonga mbele na kuonesha kutokuwajali vijana wale. Simama kidogo, kuna kitu nataka nikuulize. Nina haraka. Mara moja tu. Semeni dakika moja tunawapa. Jackie aligeuka na kuwatizama wote watatu na kumsikiliza yule ambaye alikuwa anaongea. Kuna mtu tunamuulizia huyu hapa. Yule mtu alitoa picha na kumkabidhi Jackie, ambapo aliangalia kwa umakini na kuona sura ya Hana Mulawa juu ya picha ile. Halafu nisikilizeni. Aliwaambia mimi ni polisi nani? Kwa nini adabu? Yani mimi nilijua kitu cha maana, kumbe ningejua nisinge hata simama. Simfahamu. Nendeni msikitini kule mkatangaze. Jacqueline alifoka na kumkana Hana kama Petro alivyomkana Yesu. Kweli alijifanya hamjui na kuachia msonyo mkali na kuendelea na safari yake, huku moyoni akibaki akijiuliza maswali mwenyewe na kuingiwa na hofu. Haraka haraka alizidi kutembea na kufika nyumbani, ambapo baada ya kufika hakumkuta Hana. Alizunguka kila kona na kumkosa na kuanza kuingiwa na mashaka na wasiwasi, huku akiendelea kutembea huku na kule. Mama, Hana yuko wapi? Alikuwa hapo nje. Jacqueline alijiuliza maswali mara mbili mbili, nje wapi wakati yeye yupo nje na hapa kuwa na dalili yoyote ya Hana kuonekana. Wasiwasi ulizidi kumuingia hasa giza lilipokuwa linazidi kutanda na dalili ya Hana kutokuwepo. Alikaa juu ya ngazi na kuzidi kutafakari ataanzia wapi kumwambia Alfred endapo atampigia simu na kumuulizia mke wake. Sando ni kusimama hivyo kama mshumaa wa Pasaka. Si uje ulale. Ilikuwa ni sauti ya Flora akiwa kitandani baada ya kumwona mume wake Waziri Mkuu Joseph Patson Kasanga akiwa dirishani amesimama kama namba moja, akionekana kitafakari na kuonekana mwenye wasiwasi kupindukia. Lala. Hivyo mwanaume siku hizi una vitu gani sijui na matatizo gani, lakini sina tatizo, nimekwambia nipo sawa Flora. Waziri mkuu alimgeukia mke wake na kumtizama kwa makini machoni na kusonya huku akielekea kwenye mlango. Wewe sonya tu. Na mpaka huo mdomo uende upande nitajua tu. Waziri mkuu hakutaka kumsikiliza mke wake, maana angemsikiliza angeendelea kumuuzi na pengine angempiga, na ndo huo huwaga ni suluhisho pekee analolifanya akiona mke wake yupo katika hali kama ile. Huwaga anamwacha akiongea peke yake. Alitoka mpaka sebuleni na kutoa simu yake akatafuta watu wa FBI kwenye simu na kuzidi kuwapa vitisho vikali endapo hawatompata Alfred. Japo anampa moyo kwamba angepatikanika muda mchache, haikumzuia kumuwaza Rais Alphonse Mriba ambaye alitaka ripoti. Hivyo kukamatwa kwa Alfred alijua ndio litakuwa ni suluhisho pekee na wala sio vinginevyo. Baada ya kuwaza na kujiuliza maswali mengi, anashusha pumzi ndefu na kushika kitambi chake huku akiendelea kujifariji na kutoa kileo.
Alichukua glasi iliyokuwa juu ya friji na kuanza kumimina akiamini kuwa ndio suluhisho pekee la kutatua tatizo kwa muda ule. Upande wa pili, Hana akiwa amejificha nyuma ya mti mkubwa wa maparachichi baada ya kukimbizwa na watu wasiowajua, anatoka na kuchungulia huku na kule kwa umakini na kuona watu wale wakiwa wanapita kwa mbali. Kwa tahadhari ya hali ya juu sana anarudi nyumbani na kumkuta Jacqueline Nyange ambaye pia alionekana kumtafuta sana. Baada ya kuingia ndani wanajifungia wakiwa na hofu sana huku wakijiuliza maswali mengi tofauti. Upande wa mkono wa Alfred unazidi kuendelea vizuri baada ya kupata matibabu ya siri sana ndani ya kambi ya jeshi na bila mtu yote kujua. Akisema na mkuu wa majeshi Msangi kila alichotaka walimpa, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Leo hii akiwa tayari kwa kila kitu. Kutokana na vituko vya serikali, wanajeshi hao wanamuunga mkono kwa kile anachotaka kwenda kufanya na kumwahidi wangempa silaha zozote anazotaka na kuahidi kuwa watamsaidia pale atakapokwama, hata ikiwezekanika waanzishe vita. Jambo lile linawafurahisha wote wawili, Anne na Alfred, ambapo wanawashukuru kwa kila kitu na kuanza kujiandaa kwa safari moja tu kwenda kumtafuta waziri mkuu. Nipatie revolver, shotguns, kisu kidogo, mabomu ya graneti, SMG na submachine gun, bila kusahau bastola ndogo na maboksi ya risasi. Maneno hayo aliongea Alfred na kitendo kile kilifanyika pale pale, huku wakiwawekea vitu wanavyohitaji ndani ya begi kubwa maalumu kwa ajili ya silaha. Anei alichukua kofia na kuvaa, akachukua koti ambamo ndani yake alikuwa ameweka kisu, huku bastola ndogo akiweka ndani ya kiatu kwa juu. Alichomeka bastola vizuri nyuma ya kiuno na kufunika na koti alilokuwa amevaa. Alichukua submachine gun na kuikoki huku akiwa anakagua kagua kama ingeweza kumfaa. Alivyoridhika aliweka ndani ya begi hilo kubwa, akachukua bastola nyingine ndogo na kuiweka pembeni ya kiuno. Jambo lile liliwashangaza sana wanajeshi ambao hawakutegemea mrembo kama yule angeweza kucheza na bastola. Kila kitu kilienda sawa sawia hata kwa Alfred pia. Alfred, kila la heri huko uendako, ila ukikwama piga simu, nitatuma jeshi. Nitakupa na gari dogo la kwenda nalo. Asante sana Msangi kwa kila kitu. Walipeana mikono huku wakitingishana baada ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa. Waliaga na kutoka huku kila mtu akiwa ameshika begi mkononi na kujidhatiti kikamilifu. Walisindikizwa mpaka nje ya geti na kutoka nje huku wakiliendea gari dogo aina ya IST waliokuwa wamepewa na Msangi. Alfred alikaa upande wa dereva na pembeni yake alikuwepo Anei. Kabla ya kupiga gia wanashtushwa baada ya kioo kugongwa na kuwekewa bastola na Harisi kwa nje. Oho, tatizo hilo. Ilikuwaje Harisi akafika ndani ya kambi ya jeshi msikilizaji, na mambo yalikuwa yanaenda vipi? Hebu tuishie hapa katika sehemu ya 5, tupo pamoja katika sehemu ya 6 tutakapokuwa tunamalizia simulizi yetu nzuri kweli kweli na kwenda kwa jina la The Cry of the Soldier Boy, kilio cha mwanajeshi. Mtunzi akiwa ni Emmanuel F. Kwai, inasimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane kwenye sehemu ya 6 kumalizia simulizi yetu hii tamu kweli kweli, kilio cha mwanajeshi. Mpaka wakati ujao, bye bye. Msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 6 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri iitwayo The Cry of the Soldier Boy, kilio cha mwanajeshi. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo Alfredi akiwa na Nei ndani ya kambi ya jeshi la polisi alikuwa anahitaji vifaa ili kwenda kupambana na waziri mkuu. Nipatie revolver, shotgun, kisu kidogo, mabomu ya granite, SMG na submachine gun, bila kusahau bastola ndogo na maboksi ya risasi. Manuel ongea na kitendo kile kilifanyika pale pale huku akiwa anawekea vitu wanavyokuwa na vihitaji ndani ya begi kubwa maalum kwa ajili ya silaha. Analichukua kofia na kuvaa, akachukua koti ambamo ndani alikuwa ameweka kisu, huku bastola ndogo akiweka ndani ya kiatu kwa juu. Alichomeka bastola nzuri nyuma ya kiuno na kufunika na koti alilovaa. Alichukua submachine gun na kuikoki huku akiwa anakagua kagua kama ingemfaa. Alivyoridhika aliweka ndani ya begi hilo kubwa. Alichukua bastola nyingine ndogo na kuiweka pembeni ya kiuno. Jambo lile lilikuwa linawashangaza sana wanajeshi ambapo hawakutegemea kabisa mrembo kama yule angeweza kucheza na bastola. Kwa hiyo alijiandaa vya kutosha na kujikoki vilivyo. Kila kitu kilienda sawa hata kwa Alfred pia. Alfred, kila la heri huko mwendako. Ila ukikwama piga simu, nitatuma jeshi. Nitakupa na gari dogo la kwenda nalo. Asante sana Msangi kwa kila kitu. Walipeana mikono huku wakiwa wanatingishana baada ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa. Waliaga na kutoka huku kila mtu akiwa ameshika begi mkononi na kujidhatiti kikamilifu. Walisindikizwa mpaka nje ya geti na kutoka nje huku akiliendea gari dogo aina ya AST waliopewa na Msangi. Alfred alikaa upande wa dereva na pembeni yake alikuwa amekaa naye. Kabla ya kupiga gia wanashtushwa baada ya kioo kugongwa na kuwekewa bastola na Harris kwa nje. Mikono juu, tokeni nje.
Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita ya 5, tuna pamoja katika sehemu ya 6 ambayo ndio sehemu ya mwisho ya simulizi yetu The Cry of the Soldier Boy, yani kilio cha mwanajeshi. Mtunzi akiwa ni Emmanuel F. Kwai, ikiwa simulizi na Director kutokea hapa Simulizi Mix, YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu tamu kweli kweli mpaka tufike mwisho. Alivyoangalia upande wa pili wa Anei pia alimuona Carlos akiwa na bastola pia. Alimwangalia Anei kwa umakini na kumpa ishara akimbania jicho kuashiria kwamba awe tayari kwa lolote lile litakalokuwa limetokea wakati huo. Afadi pale pale alikanyaga mafuta na gari kutoka mbio huku akiwacha Harris kwa kirudi ndani ya gari yao na kuanza kuwafukuza. Shit, hawa mjui tulipo tena? Asiera Alfred. Nahisi kuna mtu ambaye anamtumia. Watatuharibia hawa. Inabidi tumalizane nao. Anei alitoa bastola yake iliyokuwa pembeni ya kiuno na kuishika mkononi akijiandaa kwa lolote litakalokuwa limemkabili. Milio risasi ilianza kusikika kwa nyuma, wakina Harris walikuwa wameanza kurusha risasi ambazo zilifanya kioo cha nyuma kipasuke kwa kina Alfred. Anei aliweka kichwa chake chini kugeuka na kujibu mashambulizi ya risasi. Risasi zilienda zikirushwa kama mvua. Njoo uendeshe, au niachie mimi. Gari lilikuwa linazidi kwenda kasi. Alfred alivua mkanda wa gari na kuanza taratibu kubadilishana siti. Baada ya Alfred kukaa vizuri upande wa pili, alimwachia Nei na aendeshe gari. Alifuta begi na kutoa revolver ambayo alikagua baada ya kuchungulia matundu yake ambayo aliona yalikuwa yamejaa risasi. Alitoa kichwa chake nje na kupima kwa kutumia jicho moja kwa ujuzi wa hali ya juu. Alifyatua risasi na kupiga tairi la gari walimokuwemo FBI wale na kufanya gari lipoteze mwelekeo na kuingia ndani ya mtaro. Simamisha gari ya Nei. Pale pale gari lilisimama na Alfred kutoka, ila baadaye anarudi na kukaa upande wa pili wa gari akijificha baada ya kusikia risasi zinarushwa. Wanakaa chini pamoja na Nei na kujibu mashambulizi ya risasi. Alfred, subiri. Mwenye bastola kabaki mmoja tu anatumia revolver. Umejuaje? Najua mlio wake. Revolver inakaa risasi 12, kapiga 10 bado 2 zinaisha. Anei alikuwa ameongea akiwa anahesabu risasi zitakazokuwa zimepigwa nyingine. Una uhakika? Kuliko unavyodhani. Kwa baada ya risasi zile mbili kupigwa, ukimya ulitawala na Anei kusimama akiwa na bastola mkononi na kuanza kusogea upande wa gari la kina Harris ambalo lilikuwa liko mtaloni. Haya, wote mikono juu. Aliongea naye na Harris alitabasamu kwa dharau. Pale pale Anei alifyatua risasi iliyompata FBI mwenzake kichwani ili kuashiria kwamba hakuwa katika hali ya masiara na kufanya kudondoka kama mzigo na kumfanya Harris abaki akishangaa akimeza funda la mate aliyokuwa amechanganyika na uoga. Mikono juu, nasema inayofuata ni wewe hapo. Harris alivyoona vile aliweka mikono yake juu na wote kutii. Mpigie waziri mkuu mwambie Alfred mkomando tayari. Harris bila hata kujibu chochote kile alitoa simu yake na kubonyeza namba za waziri mkuu. Alfred naye hapa tayari. Safi sana. Yaani hongera sana. Sasa mwekeni sehemu mtu yote yule asijue. Vizuri sana, hongereni. Nyie ni viboko, mimi nawaelewa nyie sana. Usijali, nitafanya hivyo. Simu ilikatwa na Harris na wenzake wakawekwa chini ya ulinzi huku safari ya kwenda kwa Emilia kuanza. Baada ya muda mfupi walifika na kumweka Emilia chini ya ulinzi, waliwaweka chini na kuwafunga wote kamba. Aliingia kwenye kompyuta na kuanza kubonyeza bonyeza, ambapo aliingiza namba ya waziri mkuu na kubonyeza bonyeza vitu, ambapo chini picha ya waziri mkuu ilionekanika akiwa mwenye furaha sana. Alfred, tuanze kazi. Aliongea naye na kumgeukia Alfred. Alfred alipokuwa amekaa na kumwendea naye alipo, angalia ratiba yake iko vipi leo. Analibonyeza ile kompyuta ambapo aliingia ndani ya system ya ofisi ya serikali na kuanza kusoma ratiba. Leo ana msafara saa 10 jioni, ataelekea Ikulu, kuna kikao. Sasa sijajua unataka nini hapo. Sawa, mimi nitaenda. Alfred, una uhakika? Niandalie silaha za kutosha. Baada ya kuongea maneno, Alfred alichukua video kamera na kuingia sehemu nyingine ya chumba kidogo na kufutafuta kiti. Baada ya kupata, alikuwa amekaa na kuitegesha video kamera ile mbele yake ambayo ilikuwa ikimtazama kwa kile anachoenda kusema. Alivyokuwa amehakikisha kila kitu kipo sawa, alibonyeza rekodi ili video ile ianze kuchukua. Mheshimiwa Rais, najua sura hii hapa sio ngeni kwako. Vitu vingi vilikuwa vinaendelea chini kwa chini ndani ya nchi yako. Watu wasiokuwa na hatia wamekufa, hususan dadangu Roselyn. Waziri Mkuu Joseph Kasanga na viongozi wengine wamehusika. Leo hii naenda kufa kwa ajili ya kupigania nchi yangu. Mimi sio Alshababu kama ulivyodhani au nchi ilivyodhani. Nikifa leo, naomba uitunze familia yangu, mke wangu Hana. Kila alichokuwa anaongea Alfred kilijirekodi ndani ya kamera hiyo ndogo. Baada ya kumaliza, alichukua simu ya mkononi na kumtafuta Jacqueline Nyange ili aweze kuongea na mke wake Hana. Kweli kitendo kile kilifanyika.
Ndio Hana, mimi nipo salama, usijali. Kila kitu kipo sawa. Ila Alfred ukija nitakwambia kitu. Alfred alivyosikia vile alikaa kimya kidogo na kutokujua mjibu nini. Halo Alfred, ndio Hana, nimekusikia mke wangu. Sawa mama, nikirudi hata usijali. Kiukweli hakutaka kumwambia ukweli wowote kuhusu jambo ambalo alikuwa akitaka kulifanya. Alfred alijikuta akiwa anadondosha chozi la uchungu na kumwaga Hana ili asije akahisi chochote kile. Baada ya kufanya kila kitu alitoka nje na kumkabidhi Anei kamera. Shika hii utampatia rais. Alfred, mbona sikuelewi? Utampa rais wa Tanzania. Umeelewa sasa? Niweke silaha vizuri. Niambie waziri mkuu alipo. Ndo anajiandaa kutoka. Sawa, tafuta CCTV kamera za Ikulu, utakuwa unaniambia kila kitu. Poa, safari njema. Alfred alivaa begi dogo na kujiandaa vizuri. Baada ya kulizika aliingia ndani ya gari na kutimua mbio na safari kuishia nje ya nyumba ya waziri mkuu, ambapo aliona mapikipiki meupe akiwa na madereva waliokuwa wamevaa maelement meupe na pia kuvalia sare nyeupe. Baada ya kumuona askari mmoja akitoka, alimfuata nyuma nyuma na kumuona akiwa anaingia chooni na Alfred akaingia, akamfuata na kumpiga na kitako cha bunduki utosini na askari yule akadondoka. Haraka haraka alimvua nguo zake na kuzivaa yeye. Alichukua pia na element na kuvaa kichwani na kumfanya sura yake isionekane. Kwa alitoka nje na kupanda ile ile pikipiki nyeupe. Kwa mbali alimuona waziri mkuu akiwa anakuja na kuwasha pikipiki huku mapikipiki mengine akiwa tayari kwa safari. Waziri mkuu aliingia ndani ya gari hilo aina ya Benz na pikipiki zile kuanza safari, akiwemo Alfred Mulawa katika msafara ule. Upande wa Harris akiwa chini amefungwa kamba, taratibu alianza kuifungua. Ilivyokuwa imeachia alimfuata Anei na kumpiga teke iliyomfanya ayumbe kidogo na kugeuka. Aliona Harris akiwa anatupa ngumi na kuinama kidogo. Pale pale Anei akarusha teke hewani aina ya round kick na kumfikia Harris puani vilivyo. Alimwendea kabla hajapata nafasi yote na kumkaba kooni, ambapo baadaye alivyohakikisha kwamba amelegea, alizungusha na kuivunja shingo ya Harris na kumwangalia Emily ambaye wakati huo alikuwa akitetemeka. Anei alirudi juu ya kiti na kukaa. Alfred ndani ya ikulu nje na waona walinzi sita. Sasa hivi waziri mkuu yupo chumba nambari 10H. Pita kushoto, simama kwanza. Nenda nenda nenda. Ilikuwa ni maelekezo aliyokuwa anatoa Anei kutokana na kuona chumba kizima cha ikulu huku akimuongoza Alfred. Upande mwingine wa simulizi, wewe vipi humu unataka nini humu? Wewe vipi unataka nini humu? Aliongea waziri mkuu baada ya kumuona askari yule mwenye nguo nyeupe, ila baadaye anashuhudia kofia ile ikiwa inavuliwa na kuona sura ya Alfred. Macho yalimtoka na kushindwa kuelewa nini ambacho kimetokea mbele yake. Simama. Alfred alitoa kauli moja tu ambayo iliambatana na hasira na kufanya macho yake yazidi kuwa mekundu. Alfred! Kelele. Alfred alimfuata waziri mkuu na bastola na kumwekea tumboni. Kwa nini ulimuua Rose? Sio mimi. Mimi sio mimi Alfred, usiniue tafadhali. Ongoza mbele. Alfred akiwa yuko nyuma huku akiwa ameshika bastola na kumwekea kwa nyuma, alimwamuru mlinzi aweke bastola chini na mlinzi yule kutii baada ya kuona waziri mkuu kawekewa bastola. Kweli alifanya vile vile kwa walinzi wengine aliokuwa amewakuta. Ila cha kushangaza, baada ya kufika nje anakutana na maskari wengi wakiwa wametanda kila sehemu huku wakiwa na bastola mikononi, kila askari akiwa tayari kufyatua risasi. Weka silaha yako chini, huna sehemu ya kwenda, weka silaha yako chini. Alikuwa ni mkuu wa maaskari akitoa kauli hiyo huku Alfred akizidi kumsogeza waziri mkuu karibu yake huku akiwa amemwekea bastola kichwani. Alfred, weka tu silaha chini. Aliongea waziri mkuu kwa sauti ya chini. Wekeni silaha chini. Alfred aliongea huku akiwa anakoki bastola yake. Alfred kazi kwa kazi ya macho mmoja baada ya mwingine aligeuza shingo na kuwaona maskari wengine wapo nyuma yake huku magari ya polisi yakizidi kufika katika eneo lile, huku akiwa kwa mbali kidogo na kumzunguka Alfred ambaye wakati huo alikuwa katikati ya maskari wale waliokuwa wametengeneza kama duara au dimba. Waandishi wa habari nao hawakucheza mbali na kamera zao, wengine wakirusha kitendo kile hewani. Kiukweli lilikuwa ni tukio la ajabu ambalo halikuwahi kutokea Tanzania. Macho Alfred yaligongana na Rais Alfonsi ambaye wakati huo alikuwa na walinzi wake wakiwa wanamzuia asisogee kwa Alfred alipo. Nani mkuu wenu? Aliuliza Rais Alfonsi, na askari mmoja aligeuka nyuma. Bosco, Bosco yule pale. Namhitaji hapa. Yule askari alimwangalia Rais Alfonsi mara mbili mbili kana kwamba hajasikia swali. Wewe ndo mkuu? Ya ndio mheshimiwa rais. Waamuru watu wako wote waweke silaha zao chini. Hizi ni aibu mnatia, au ni waandishi? Mheshimiwa la kijana, waamuru watu wako waweke silaha chini. Pale pale Bosco alitoa kauli aliyopewa na Rais Alphonse na kilichokuwa kinaendelea pale wote walishusha silaha zao chini na kitendo kile kilimshangaza Alfred.
Ongoza mbele. Alfred aliongea taratibu kuanza kutembea na Waziri Mkuu Kasanga huku akiwaangalia kila mtu. Na mkijaribu kunifuatilia nitamuua. Alfred aliingia naye ndani ya gari na kutimua mbio. Alfred, unataka nini? Nitakupa pesa zote unazotaka. Waziri Mkuu Alfred aliongea huku kijasho kikiwa kinamtoka kutokana na kuto kutegemea kama maskari wale wangeweza kumwacha aondoke na Alfred. Kaa kimya, nitasambaratisha ubongo wako dakika moja tu. Aliongea kwa sauti ya ukali Alfred. Dadangu, utarudisha uhai wake kwa hizo pesa wewe? Nitaenda kukua na wewe, siwezi kabisa kukuacha hata kidogo, kweli ndio huo. Waziri mkuu alizidi kutetemeka kwa hofu. Alfred alisimamisha gari na kuingia katika kamsitu kidogo hivi ambamo kulikuwa hakuna dalili yoyote ya nyumba wala watu. Shuka toka nje. Alfred alishuka na kufungua mlango wa upande aliokuwa amekaa Waziri Mkuu Kasanga na kumtoa nje huku akiwa anakagua bastola lake kama ilikuwa na risasi. Baada ya kuridhika, alimwekea waziri mkuu kichwani. Piga magoti, piga magoti nimekwambia. Alfred aliongea kwa hasira sana huku akiabana meno yake na waziri mkuu akitii amri ile huku akizidi kuomba msamaha. Alfred, tafadhali usiniue. Mimi ni kama babako tu jue. Nisamee, hata maandiko yanakataza kabisa usilipe ubaya kwa ubaya mwanangu. Angalia upande wa kule. Leo ndo nayajua hayo. E Mungu Baba, pokea roho yangu. Aliongea waziri mkuu akiwa anaanza kutoka na machozi. Kweli hakuona kitu kingine zaidi ya kifo kwa wakati huo. Alfred akiwa amesimama nyuma yake akiwa amemwekea bastola kichwani, alizungusha mkono wake juu ya shingo ya waziri mkuu na kuanza kumkaba kwa kutumia nguvu nyingi sana. Baada ya kuhakikisha waziri ametulia, aliingia ndani ya msitu. Hii ni kutokana na kusikia milio ya magari ya polisi kinakuja upande alipo. Na alimtafuta Amnei kwenye simu na kumwomba msaada wa kuja kumchukua, hivyo baadaye anakuja kumchukua na wote kurudi walipokuwa wamewafunga mateka wale wakina Emilia. Imekuwaje Alfred? Nimewekea recording device kwenye kalamu yake. Alafu sasa nataka ukweli ujulikanike, wewe subiri. Habari mbalimbali tofauti tofauti zikiwa zimeandikwa katika magazeti na hata stesheni za redio zilizidi kutoa habari za Alfred kwa kitendo kile alichokifanya na kurushwa mpaka CNN. Kitendo hicho kinamkera sana rais wa nchi Alphonse Mriba kutokana na nchi yake kuchafuliwa na picha mbaya iliyotokea. Mmeshindwa kumpata, mnafanya nini sasa hapa? Hii ni aibu Tanzania tumeitia. Mimi najisifu kwamba nina jeshi, kumbe bure kabisa, hakuna kitu hapa. Sasa naombeni mumkamate huyo kijana mara moja. Rais Alphonse aliongea huku akiwa anapiga meza ndani ya chumba hicho kikubwa cha mikutano, akiwa na viongozi mbalimbali wa nchi na baadhi ya jeshi la polisi. Kutokana na kukerwa na kitendo kile, aliinuka kwa hasira na kutoka nje. Waziri mkuu akiwa hospitali chini ya uangalizi mkubwa, akilindwa na jeshi la polisi ambao wengine walikaa mlangoni na getini na wengine wakiwa wako pembeni yake. Hebu naomba utoke nje kidogo nipokee hii simu hapa. Aliongea Waziri Kasanga huku akiwa anasubiri askari yule atoke na yeye kupokea simu ambayo wakati huo ilikuwa ikiita. Abduli. Sikia, asante, nishapoa. Yule anatafuta kufanya kisasi, nilimua dada yake. Alafu sikia, bado naongea Abduli. Alafu mambo madawa kulevya. Asa nisikilize. Kabla hajatiwa mikononi mwa polisi muue kabisa. Muue, muue, muue. Yule ndio Alfred, tafuta vijana shupavu kabisa. Sawa, nitakupa sasa hivi milioni 25. Fanya hivyo. Waziri Kasanga alikuwa anaongea kwa sauti ya chini chini huku akiwa anaonekana kuwa na mashaka kuliko maelezo. Kweli mawazo yalimshambulia sana kichwani na kukosa raha ya maisha. Msako wa chini kwa chini uliendelea huku jeshi la polisi likizidi kutapakaa kila kona na pembe ya nchi. Walitapakaa mipakani kote na boda zote za nchi ya Tanzania. Kabla hajatiwa mikononi mwa polisi muue kabisa. Ilikuwa ni sauti ya waziri mkuu ikijirudia katika kifaa kidogo maalum cha kurekodi sauti, na upande wa pili ambayo simu ya waziri mkuu ilikuwa hewani na kusikia kile alichokuwa anakiongea. Alikuwa anaongea na Abduli siku chache zilizopita. Sasa hii sauti inampelekea rais ili kila kitu kiwe wazi. Nini unataka kufanya wewe? Usifanye hivyo. Uko wapi tuje tuongee? Tayari tushaongea, hakuna mjadala. Alfred alikata simu na kumgeukia Anei ambaye wakati huo alitabasamu na kumpa mkono Alfred kwa kazi nzuri aliyokuwa ameifanya. Mawazo ya waziri mkuu ya kutaka kujizulu yalipita katika ubongo wake na kuzidi kuhaha na kutetemeka huku kijasho kikiwa kinamtoka na kumfanya akose raha ya maisha. Anei na Alfred baada ya kuongea na Rais Alphonse kupitia simu ya mkononi na kumwelezea kwamba angetaka kuongea naye, hivyo anakubaliwa na kuanza kujiandaa ili aweze kwenda, ila simu inaita na kuto kuona namba, yani private number. Alipokea na kuweka sikioni. Una masaa mawili tu, Yaani mawili, mke wako anakufa, leta memory card. Upande wa pili ulisikika. Waziri mkuu anaye baada ya kuona Alfred anashtuka, ilimbidi naye pia asogee karibu na kutega sikio karibu na Alfred ili asikie. Sikia kwa makini. Na ngoja nikupe taarifa, mkeo ni mjamzito. Ukifanya masira nitamua yeye mtoto na huyu Jackie sijui Nyange. Nipe nisibilishe kama mke wangu yuko hapo. Alfred, mume wangu, usiwape wanachotaka, niache nife. No, nakuja mke wangu, nakuja kukuchukua. Una masaa mawili, njoo uwanja wa Ufi. Tayari simu ilikuwa imekatwa na kubaki kumtizama anaye machoni ambaye alionekanika kuchoka sana baada ya kusikia habari zile. Wacha niende. Wapi, kwa rais au? Kwa rais kufanya nini? Naenda kwa Hana. Wakati huo tayari Alfred alikuwa ameshika ufunguo wa gari na anaye kufuata nyuma huku akiwa anaweka bastola lake kiunoni vizuri. Baada ya kutembeza gari alifika alipoambiwa na kuweka gari pembeni katikati ya uwanja mkubwa na wote kushuka. Baadaye aliona magari matatu yakiwa yanafika kwa mbali na watu wanne kushuka huku wakimshikilia Hana na Jackie. Iko wapi memory card? Aliuliza mtu huyo aliyekuwa amemshikilia Hana, na pale pale Alfred akaitoa mfukoni na kuwaonesha. Naomba aanze kutembea kwanza. Aliongea Alfred akiwaangalia watu wale ambao walikuwa na pia walitoa bastola. Anaye na yeye hakuchelewa akatoa bastola yake na kujiweka vizuri kwa lolote. Na wewe uje huku tulipo, uje na memory card. Alfred alimwangalia Anei na kuanza kupiga hatua. Alfred, Alfred. Anei aliita, ila Alfred alizidi kupiga hatua kuelekea kwenye magari yale ambapo aliwaona Jackie na Hana wakiwa wanakuja na wao. Alivyokuwa amefika katikati, Hana alimshika mkono na kumzuia. Alfred, sio wakati wake wana. Nenda. Alfred alimwangalia Hana na kuangalia watu wale ambao walionyesha bastola. Na kuanza kutembea na taratibu aliwafikia watu wale karibu na kutoa memory card na kuwakabidhi. Ghafla aliona kundi la watu na magari ya polisi yakitokea kila upande na kushangazwa na kitendo kile. Mmoja alikuja na kumpiga na kitako cha mtutu mdomoni na Alfred kudondoka chini pale pale. Walimuingiza ndani ya gari la polisi na kuondoka naye. Taarifa habari mbalimbali zilitoa habari kuhusu kukamatwa kwa Alfred na waziri mkuu kupewa pongezi kwa kile alichokuwa amekifanya bila kujua ukweli uliojificha nyuma ya pazia. Kesi ya Alfred ilisomwa akiwa hana ushahidi wowote wa kujitetea, hivyo serikali inakaa chini na kuamua kifungo chake kihukumiwe Guantanamo. Habari hizo anazipata Hana na kulia kama mtoto mdogo ambaye na mama yake. Zilikuwa ni habari nyingine za kusikitisha sana. Baada ya Alfred kupigwa pingu akiwa nje ya mahakama hiyo huku akiwa anapigwa picha mbalimbali na waandishi. Alfred, mtoto atalelewa na nani? Aliongea Hana huku akiwa analia kwa uchungu sana huku akiwa amemkumbatia Alfred. Anena yeye alijikuta akiwa anadondosha chozi sasa alipokuwa amemuona na Alfred pia analia, kitendo ambacho hakutegemea kabisa. Anajikaze, usilie mke wangu. Ndio yashatokea, huna sababu ya kulia. Usilie zaidi, tumombe Mungu tu auweke ukweli. Mtoto wangu. Alfred aliongea akiwa anamfariji mke wake huku mkono wake mmoja ukiwa uko juu ya tumbo la Hana ambaye alikuwa ni mjamzito. Anei alimfuata Alfred na kumkumbatia pia na kuanza kulia. Ulikuwa ni kama msiba na simanzi kwao. Usijali Anei. Kaa na mke wangu, naomba usimsahau kisa mimi nitakuwa gerezani. Usijali Alfred, wewe ni kama ndugu yangu sasa hivi. Mambo yalikuwa yanatokea pale na Jacqueline Nyange aliona ni kama sinema tu ya Kihindi na kujikuta akiwa anatoa kitambaa ambacho na yeye alianza kujifuta machozi aliyokuwa yanamloanisha mashavu yake. Mianga ya kamera iliwaka kila mahali ambapo waandishi walizidi kupiga picha za mnato. Alfred alimwangalia waziri mkuu pembeni ambapo alimuona akiwa anapewa pongezi na viongozi wa serikali. Maskari walikuja na kumsukumiza ndani ya karandinga ili ajiunge na wafungwa wenzake waliokuwa wamehukumiwa. Taratibu za Alfred kusafirishwa katika gereza la Guantanamo lililokuwa liko visiwa vya Cuba, ambako safari hiyo inaandaliwa na Rais Alphonse Moriba, ambapo mwenyewe kwa mikono yake alitaka aende naye nchini Cuba. Kweli ndege ya Rais Alphonse inawekwa tayari. Na leo hii Alfred akiwa na rais pamoja na baadhi ya viongozi na ulinzi mkali waliingia ndani ya ndege hiyo ya Rais Alphonse. Baada ya muda mchache ndege hiyo ilianza kupaa angani huku Alfred akiwa na mawazo mengi sana. Katika hali ya kushangaza, baadaye unatokea mlipuko wa ajabu angani ambapo ndege ya rais ilikuwa imelipuliwa na bomu aina ya RPG kombora na kukatika vipande vipande. Masaa mawili kabla, Waziri Mkuu Kasanga akiwa ndani ya ofisi ya rais alichukua makaratasi na kufoji sahihi ya Mheshimiwa Rais Alphonse juu ya karatasi na kuingia juu ya kompyuta rais na kuanza kubonyeza bonyeza na kutuma barua kwa njia ya faksi mpaka makao makuu ya jeshi nchini Kenya Kwamba walipue ndege ya rais akijifanya kwamba yeye akiwaambia kuwa imetekwa nyara na Al-Shababu. Jeshi la Kenya linapokea barua hiyo na bila kipingamizi wanapewa amri ya kuachia mzinga wa kombora ambayo ndege hiyo ilikuwa tayari juu ya anga yao. Nixon, kuna kombora limeagizwa na linakuja kulipua hii ndege. Alikuwa ni rubani aliyekuwemo ndani ya ndege ya rais. Ndege hiyo ya rais inaanza kutoa mlio kuashiria kwamba kuna kitu cha hatari kinakuja. Sasa tunafanyaje Johnson? Hapa sasa inatubidi tumwambie rais. Sasa tukimwambia unafikiri kwamba itakuwaje? Kabla ya kumwambia, embu kwanza tujaribu kutumia njia nyingine, maana watu watapanic sana. Marubani wa ndege hiyo ya rais walizidi kushauriana nini cha kufanya ili ndege hiyo isilipuliwe. Baadaye wanamuita mhudumu wa ndege na kumwambia kila kitu kutokana na walikuwa wameshindwa cha kufanya. Kipaza sauti kilikuwa kinasikika kikitangaza juu ya bomu linalokuja na wote kusali sala zao za mwisho wakijua kwamba hakuna atakayepona. Zimebaki dakika 16 tu, hakuna la ziada. Alitoka rubani Nixon na kuambia waheshimiwa waliokuwemo ndani ya ndege hiyo akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa zile zinamfikia moja kwa moja Alfred ambaye alikuwa ndani ya chumba kidogo, anasimama na kuangalia huku na kule na kuona chuma kizito kipo pembeni yake na kukichukua na kuvunja mlango wa chumba kile na kutoka. Kabla ya kufanya chochote kile, ndege ile tayari ilikuwa imepigwa kombora pembeni ya bawa na kufanya moto wake, hivyo kupelekea upepo mkubwa kuanza kuingia ndani ya na baadhi ya waheshimiwa kutoka madirishani kutokana na upepo ule kwa mkali sana. Alfred alimwona rais akiwa amejishika na kiti ambapo upepo huo wenye nguvu za ajabu ulianza kumvuta nje. Alizungusha mkono wake mmoja na mwingine akamshika Rais Alphonse. Mheshimiwa Rais, Alfred aliita huku akiwa anamwangalia Rais Alphonse. Aligeuza shingo yake na kumsikiliza. Jiachie, ndege inaanza kulipuka. Mimi nitakufuata. Niache tu nife kijana. Hapana, siwezi kuacha ufe. Wananchi wa Tanzania bado wanakuhitaji sana. Nisikilize, na hesabu mpaka 3 uniachie huu mkono, alafu nitakuja nyuma yako. Niamini mimi. Rais Alphonse alianza kurejewa tena na tumaini baada ya kusikia maneno hayo kutoka Alfred. Sawa, nimekuelewa. 1, 2, 3. Pale pale Rais Alphonse alijiachia na upepo kumvuta nje na Alfred alifuata, ambapo baada ya kujiachia ndege hiyo tayari ilikuwa imelipuka na moto wa ajabu kuwaka. Alfred alikuwa anaelea angani, aliweza kumwona Rais Alphonse kwa mbali. Alichofanya, alibana mikono yake kwa nyuma na kuwa kama namba 1, huku kichwa chake akikielekezea kwa chini na kuanza kushuka chini kwa kasi. Muda mfupi tayari alikuwa amemshika Rais Alphonse na wote kuanza kushuka chini kwa kasi. Waziri Mkuu Kasanga alikuwa chumbani, alianza kuselebuka na kuanza kucheza kwa furaha sana huku akiwa na glasi ya waini. Jambo hilo linamshangaza sana mke wake. Asa nina amani, rais amekufa. Alijikuta akiwa anasema maneno hayo mwenyewe na kufanya Flora akae kitako na kubaki na mshangaa. Mume wake ambaye kwa wakati huo alikuwa ameweka mziki mkubwa wa redio akicheza na kucheza na kuzunguka ndani ya chumba hiko kikubwa cha kulala. Umesema rais amekufa? Ndiye amekufa sasa na amani. Kwa hiyo unashangilia mwenzako kufa, si ndio? Naenda kuwa makamu wa rais sasa hivi. Waziri Kasanga aliongea huku akiwa anamsogelea Flora na kumshika kiuno. Yaani leo na kupiga mambo mpaka asubuhi mwanzo mwisho bila mapumziko. Aliongea Kasanga huku anavua koti. Hayo mambo utajipiga mwenyewe. Tena usinisogelee na kuambia sitaki unisogelee. Flora alijitoa kwa nguvu na kumzaba kofi la shavu mume wake ambalo lilimuingia kisawasawa na kufanya waziri mkuu akasirike na kumkata jicho kali. Kweli Flora hakuwa tayari kabisa kufanya tendo la ndoa na mume wake. Hii ni kutokana na habari mbaya alizokuwa amezisikia muda mfupi. Alivuta shuka na kujifunika mpaka kichwani na kuendelea kutafakari. Patson, unasema kweli Rais Alphonse amefariki? Flora aliuliza kwa unyonge sana baada ya kutafakari kwa muda mrefu. Alikaa kitandani huku akiwa ameweka mto nyuma ya mgongo wake. Kiukweli mahusiano ya Flora yalikuwa karibu sana na Rais Alphonse kuliko kiongozi yeyote yule. Hii ni kutokana na kuwa waliishi kijiji kimoja. Hivyo walitokea kuwa marafiki sana na hupenda kutaniana. Ndio, subiri kesho uone. Alijibu waziri mkuu kiufupi huku akiwa na tabasamu na kupiga fundo jingine la waini. No, unanidanganya. Haiwezekani. Asitaki maswali. Umekataa kunipa unyumba alafu unaanza kuniuliza upuzi. Ndo kafa na kasha kufa, ndege yake imelipuka. Flora Kasanga aliumia sana na kubaki akiwa ameganda kama barafu huku akiwa anamwangalia mume wake ambaye wakati huo hakuonesha hali yoyote ile ya kushtuka wala kuingiwa na wasiwasi wa aina yoyote ile. Alphonse, haiwezekani. Alijisemea Flora huku machozi akiwa anaanza kumlenga.
Waziri mkuu alifurahi pia kwa kuwa Alfred alikuwemo ndani ya ndege ile ya rais na kujua kivyote vile angemwambia ukweli. Hivyo roho yake inakuwa nyepesi sana, kufurahi sana kwa kitendo kile. Upande mwingine wa simulizi, kwa kasi na kuzidi kwenda chini huku akiwa amemshika vizuri Rais Alphonse, huku upepo mkali ukiwa unazidi kuwapiga, ila hakukata tamaa na kumwachia rais wake. Walizidi kwenda chini na mwishowe walijikita ndani ya maji, ambapo kwa kasi walizama chini na taratibu, Alfred akiwa anamtafuta Rais Alphonse chini kwa chini. Aliyakata maji ambapo aliweza kumuona rais akiwa amepoteza fahamu. Alimshika ubavuni na kuanza kuyakata maji huku akiwa anaibuka na kutafuta pumzi nje ya maji na kurudi chini. Alfred hakukata tamaa, nia yake ilikuwa ni moja tu, kumwokoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo alisahau yote yaliyopita na kutokujali habari ya kesi yake. Alizidi kuyakata maji chini kwa chini huku akibana pumzi na mwishowe alitoka nchi kavu. Na baada ya kukimbia na kutoka nje ya maji, hii ilikuwa ni baada ya kumwona Rais Alphonse hana fahamu na kuanza kumvua shati Rais Alphonse na kumlaza jogole kifudifudi. Gunia likiwa tumboni, alianza kumpa huduma ya kwanza kwa kumkamua maji na maji hayo kuanza kutoka. Alfred alijiwa na matumaini hasa alipomwona Rais Alphonse akianza kupiga chafya nyingi na kutapika maji aliyokuwa ameyanywa. Mheshimiwa Rais, unajisikiaje? Alfred alimuuliza huku akiwa anamgeukia vizuri Rais Alphonse. Kijana, kijana, tuko wapi hapa? Rais Alphonse aliuliza huku akiwa anaangalia angalia na kuangaza huku na kule. Sijui Mheshimiwa Rais, tutoke eneo hili. Alfred Mulawa alimshikilia vizuri Rais Alphonse mpaka pembeni kidogo ya maji na kukaa kwenye moja kati ya gogo kubwa. Samahani, eti hapa ni wapi? Alfred alimuuliza mtu aliyekuwa anapita mbele yake. Entebbe, Uganda, Aerial Beach. Alfred alirudisha shingo kwa Rais Alphonse na wote kuangaliana baada ya kugundua walitua juu ya ziwa Victoria upande wa Uganda. Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie kitu. Kitu gani kijana? Tupo Uganda. Ni kwamba hatukuvuka digrii 85. Hii ndege yako imelipuliwa na watu wa nchi za karibu sana. Sio kweli. Niamini mimi, wewe ni rais wangu, siwezi kudanganya. Rais Alphonse alibaki akiwa anamwangalia Alfred na kukosa la kumwambia. Naitwa Alfred Mlawa. Alfred alikuwa ameongea na kumpa mkono Rais Alphonse. Nitafutie simu. Simu ya nini? Nataka nipige Tanzania kwa wananchi wangu wajue kwamba nipo salama. Na usifanye hivyo. Mpigie mtu unayemwamini. Una wabaya wako ambao wanakutafuta. Tafadhali hebu nakuomba. Asante, mpigia nani? Mbunge wa viti maalumu Atukihaka. Lakini no, ngoja nimtafute Flora Kasanga. Alfred alimwangalia rais baada ya kusikia jina lile. Flora ni nani? Ni mke wa Patson Kasanga. Una uhakika na unachotaka kukifanya? Mimi naona bora umtafute tu Atukihanga. Alfred alimchukua Rais Alphonse pembeni na baadaye kutafuta simu na kupiga, ambapo aliamua kumtafuta Flora Kasanga hewani kwa sababu ndiye mtu wake anayemwamini kuliko mtu yote duniani. Hello Flora, sikia. Usitaji jina langu, unaongea na Rais Alphonse hapa. What? Uko wapi Alphonse? Habari zimetapakaa kuhusu ajali ya ndege yako. Usijali, nipo salama. Nisikilize kwa makini. Usimwambie mtu yoyote kama nilikuwa nimekupigia simu au chochote kile kuhusu mimi. Kwa nini Alphonse? Upande wa pili ulisikika Flora akiwa ni mwenye furaha sana. Kwa ajili ya usalama wako na wangu. Rais alikata simu na kuanza kuongoza na Alfred ambaye wakati huo alimvalisha rais kofia kubwa ili asijulikane na mtu yoyote yule. Basi kikosi maalum cha usalama wa nchi kavu kilizidi kuokota mabaki ya ndege ya rais ambayo baadhi ya vipande vilidondoka nchini Kenya. Ila mpaka dakika hiyo bado hawakubahatika kuupata mwili wa Rais Alphonse, ambapo kitendo hiki kinazidi kuwa kinaumiza kichwa. Taarifa za habari kuhusu tukio hilo linawasikitisha sana baadhi ya wananchi wa Tanzania, wengine wakilia sana baada ya kusikia kitendo hiko. Zilikuwa ni habari za kusisimua na kuhuzunisha ambapo hazikuwahi kutokea katika nchi hiyo ya Tanzania. Nchi nzima ilikuwa katika hali ya ukimya sana na majonzi kupita maelezo. Taarifa hizo ziliugusa sana moyo wa Hana, mke wa Alfred, ambaye alibaki kulia kama mtoto. Hii ni kutokana na kuwa Alfred naye pia alikuwa ndani ya ndege hiyo ya rais. Ila baadaye wanaanza kuhisi huenda mwili wa rais ulipotea ndani ya maji na kuliwa na samaki. Hii ni kutokana na kuvikuta vipande vipande vya ndege juu ya ziwa Victoria. Huku bado pia kikosi cha maji kikizidi kutafuta mwili wa rais chini ya maji bila kuona dalili yoyote ile. Upande wa pili wa waziri alikuwa yupo mwenye furaha sana akiwa sebuleni Akiangalia habari hiyo ambayo bado ilikuwa inatangaza tukio la rais kufariki kwenye mlipuko wa ndege. Kasha kufa tayari. Mimi sibahatishi. Ka una maana gani? Kumbe wewe ndio ambaye ulikuwa umefanya yote, si ndio? Aliongea Flora huku akiwa pembeni yake. Naenda kwa makamu wa rais. Ndio kinachokufanya ukenue meno hapo? Ndio. Flora hakujibu chochote kile zaidi, aliachia misonyo tu na kuondoka hapo akijua rais alikuwa hai na kutokufa kama watu walivyokuwa nadhani. Upande ule mwingine, rais, nisubiri hapa nikachukue gari. Ukachukue gari wapi? Wewe naomba nisubiri. Alfred alianza kupiga hatua na kwenda maeneo yalipoegeshwa magari na kuliendea gari moja ambapo alikipiga kioo cha mbele na kupasuka. Akaingiza mkono ndani akiona kufungua mlango. Baada ya hapo alitafuta kichuma kizito hivi na kupasua swichi ya kuwashia gari, ambapo alivuta waya ya kuwashia gari, ambapo alivuta waya mbili nyekundu na blue, akachuna taratibu na kuziunganisha na kutoa cheche pale pale gari lilianza kupiga kelele za kuwaka. Alizifunga waya zile na kupiga gia na kumwendea rais alipo. Rais, ingia twende. Rais Alfonsi alimtazama Alfred na kuingia ndani ya gari, na Alfred alitoka mbio na ukimya kubaki umetawala. Gari umetoa wapi kijana? Nimeiba. Hii nchi unaijua vizuri wewe? Ndio naifahamu, nilishawahi kuishi. Alfred aliendelea kuendesha gari huku akiwa yuko makini sana. Tunaelekea wapi sasa kijana wangu? Kampala. Hebu niambie ukweli kijana, wewe ni nani labda? Na imekuwaje kwaje unataka kumuoa waziri mkuu wako? Alfred alimwangalia Rais Alfonsi kwa umakini sana na kushusha pumzi ndefu na kutokujua anzie wapi kumwambia. Taratibu alikuwa ameanza kumhadithia tangu alivyokuwa mtoto, alivyokuwa ameshuhudia babake IGP Mulawa anauliwa. Hakumficha chochote kile. Rais Alfonsi kwa umakini sana alikuwa akimsikiliza wakati wa Alfred Mulawa akiendesha gari huku machozi akianza kumlengalenga. Kweli alijikaza, ila alishindwa na kuanza kudondosha machozi la uchungu. Marehemu dadangu Roselyn sikubahatika hata kuishi naye. Amekufa bila hatia, Mheshimiwa Rais. Kwa heshima yako na kukuheshimu, ile siku mbele ya Ikulu sikutaka kumuua. Samahani, siku ile najua kabisa ilikuwa ni picha mbaya sana. Alfred, samahani sana, naona aibu hata kuangalia, sistahili kabisa hata kuwa rais wako. No, sistahili ile kabisa. Patson Kasanga, sijui nimfanyeje mimi, nimfanye nini huyu mtu? Rais Alfonsi aliongea kwa uchungu sana huku akimwonea huruma Alfred, hasa kwa hatua aliyokuwa ametaka kuchukua muda mfupi uliopita ya kumfunga gerezani. Alijikuta akiwa anajutia sana. Usijali, utaendelea kuwa rais wangu. Hujakosea chochote kile, ulikuwa ni wajibu wako. Hukuwa unajua lolote lile. Na Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia kwamba sio wote wanaoenda gerezani wana hatia. Wengine ni kama mimi leo hii hapa. Naamini leo umejifunza kitu. Rais Alfonsi alimpa mkono Alfred na kuzidi kumwomba msamaha mara mbili mbili. Kweli Rais Alfonsi alijikuta akiwa anajishusha na kumshukuru pia kwa kuokoa maisha yake katika ndege ile iliyolipuka. Mheshimiwa Rais, unaweza ukafanya juu chini na kutumia njia yote ile kesho asubuhi Waziri Kasanga achelewe ofisini. Kwa nini nataka iwe hivyo? Kuna kitu nataka kujua kiwe kama ushahidi. Ushahidi kivipi? Niambie itawezekana. Rais Alfonsi alifikiria kwa muda kidogo na kumwangalia Alfred machoni ambapo hakujua ni Alfred. Ndio itawezekanika, ila mpaka niongee na Flora mke wake. Fanya hivyo. Kwa baadaye anatoa simu na kumtafuta Flora na kuongea naye, ambapo anapewa jibu zuri kwamba asiwe na wasiwasi hata kidogo. Usiku huo ambao ulifanya kiza kinene, ila Alfred alikuwa anazidi kuchanja mbuga akiwa makini juu ya usukani, ambapo wakati huo tayari alikuwa ameshafika maeneo ya Jinja nje kidogo ya mji wa Kampala, ambapo alitembea na gari takriban kilomita 97. Tafuta sehemu tupumzike, naona umeendesha gari kwa muda mrefu sana. Alivunja ukimya Rais Alfonsi. Hakuna shida, usijali. Nataka asubuhi itukute Kenya. Alfonsi huku akiendelea kuangalia mbele ya kioo, baadaye anaangalia pembeni na kumwona rais akiwa amelala na kutoa simu akimtafuta Nei. Anei, Alfred naongea hapa. Hapana, unanitania. Haiwezekani Alfred, uko wapi? Watu wanajua kwamba ulikufa tayari na wanafanya utaratibu za msiba wako. Tupo kwako, alafu rais naye pia yuko wapi? Amepona? Nimepona, niamini. Nipo naye hapa. Na kuomba kitu kimoja, kesho asubuhi uingie ofisini kwa waziri mkuu. Kufanya nini? Ukifika utaniambia. Sasa hivi siwezi kuongea. Vipi mke wangu mzima? Ndio, lakini amezimia mara tatu. Sasa hivi anaendelea vizuri kidogo. Yupo na Jacqueline Nyange.
Anayemtunza mke wangu. Ila naomba usimwambie mpaka nimalize ninachokifanya. Usijali Alfred. Poa, nitakutafuta kesho. Usimwambie mtu yote yule anaye. Hakuna tabu. Alfred akaendelea kuendesha gari huku akiwa anamfunika Rais Alphonse na sweta ambalo alilikuta ndani ya ile gari. Nchi ya Tanzania ilikuwa katika hali ya simanzi na majonzi, hasa baada ya kutangazwa kuwa baada ya wiki wangemtangaza rais mwingine wa nchi ya Tanzania. Asubuhi ilipofika tayari Waziri Kasanga alikuwa ameanza kuvaa nguo na kutafuta tai yake ambayo alimuuliza mke wake Flora. Ila baadaye Flora anamletea na kuanza kumpiga mabusu ya mdomoni na kuanza kumvua shati alilokuwa amevaa na kumpapasa kifuani. Flora, acha niwe kazini, nikirudi basi. No baby, hapana. Mimi nina hamu na wewe sasa hivi. Jamani please, nitakufa mume wangu. Hapana, nikirudi. Flora hakutaka kumwachia, alimfuata shingoni na kuanza kumnyonya shingo huku mkono wake mwingine akimpapasa kifuani na kufanya Waziri Kasanga damu imwende mbio na kuanza kulegea bila kujua lengo la Flora lilikuwa ni moja tu, kumchelewesha mume wake ofisini kama alivyokuwa amepewa maagizo na rais. Kwa njia hiyo ili aliyokuwa ametumia inazaa matunda baada ya kuanza kufanya tendo la ndoa akitumia kila njia ili Kasanga achelewe. Upande wa pili tayari Anei alikuwa yuko nje ya ofisi ya waziri mkuu akiwa amevalia suti na sketi nyeusi fupi kidogo ili kufanya umbo lake lijichole vizuri na makalio yake kidogo kuonekanika, huku akiwa anatembea kwa mikogo na kufanya kila mtu akigeuza shingo yake. Alimpita secretary wa waziri na mwishowe kukuta walinzi wake wengine wawili ambao walimzuia kuingia ndani. Naomba nipite nyewe watu, aliongea Anei kwa kujiamini na kufanya walinzi wale wasogee karibu yake. Anti samani, huwezi kuingia bila ruhusa ya waziri mkuu. Naona unataka kufukuzwa kazi, si ndio? Unajua mimi nani yake? Sasa sikiliza, nipe jina lako nimwambie kwamba umenikatalia kuingia. Wewe jina lako nani? Nitajia haraka sana. Anaye alikuwa ameongea akitoa simu kwa akiwa anajifanya kama anabonyeza bonyeza namba hivi. Na ngoja nimpigie huyo waziri wenu, sijui bosi wenu, ni washtaki hapa mnanizuia. Nitajie jina lako. Nyie nyau mnanijua mimi vizuri nyinyi. Hebu subiri niwaoneshe. Sio kila mtu mnamzuia zuia hapa. Anei aliongea na kuweka simu sikioni. Hello baby, hivi? Anti basi Aisha, ingia tu usijali. Walinzi wale walijikuta wakiwa wanamruhusu Anei tena wakimuomba msamaha bila kujua kwamba hakuwa hata na namba za waziri mkuu. Alichokuwa anakifanya Anei hakudhani kama kingezaa matunda, hivyo alijikuta akiwa anaruhusiwa baada ya kutumia ule mkwala mkali, akiweka simu sikioni na kujifanya anaongea na waziri mkuu huku akimlegezea sauti. Kweli walimfungulia mlango na kujua Anei alikuwa ni awala wa waziri mkuu, hivyo wangepoteza vibarua vyao na kurudi vijijini kulima. Upande mwingine wa simulizi, tayari kulipambazuka na Alfred aliegesha gari pembeni baada ya kufika mpakani Busia, mpaka wa kuingia Kenya, na kuangalia kwa umakini njia gani ambayo aitumie. Alimwangalia Rais Alphonse na kumtingisha amke. Baada ya kuamka alimkabidhi sweta kubwa avae na kofia na kujifunika sura yake. Utaweka kichwa chini na usiongee chochote kile mpaka tuvuke boda hii. Sawa, hakuna shaka. Sasa na gari inakuwaje? Nitapata jingine. Cha muhimu sasa hivi tuvuke hii boda. Rais Alphonse alimwangalia Alfred na kushusha pumzi na kutokuwa na uhakika kama wangeweza kufanikiwa, ila hakuwa na jinsi zaidi ya kuweka tumaini mbele. Kwa hiyo alianza safari na kutembea taratibu na kujichanganya na watu wengine ambao walikuwa wanaenda kwa miguu. Halo, halo, halo. Alfred asikia sauti inamuita na kutokuwa na uhakika kama ndo yeye, ila baadaye anashikwa bega na kugeuka anamuona askari. Sina kuita, mbona unaleta ukora sasa? Askari yule aliongea kwa rafudhi ya Kikenya. Ah, bwana afisa, ako na shida gani kwani? Alfred naye alijibu kwa rafudhi ya Kikenya na kumfanya rais yule amwangalie kwa jicho la kuibiaibia, maana kitendo kile kilimshtua sana kwa sababu hata sauti pia aliibadili. Unatoka fasi gani? Natoka huko kwa juu, ako naelekea home. Na huyo nani hapo pembeni? Huyo ni budangu. Hakuna matatizo ya masikio, waga ongei. Hapa nampeleka kwa manzi yake huko bwana afisa. Wacha ni muaisha hapo afu na kuja tuongee vizuri. Wacha nikamwone nyanya. Alfred alizidi kumchanganya askari yule na kujua kweli ni Mkenya mwenzake, hivyo anajikuta akiwa anamruhusu na Alfred kuanza safari ya kuondoka. Baada ya kuvuka boda hiyo, rais anavunja ukimya kwa kucheka sana. Alfred pale kidogo nicheke. Yaani sikuamini kama pale tungeweza kupita. Au sio rais, hii ni moja kati ya kazi yangu. Alfred baada ya kuvuka mpaka ule anaenda mbele kidogo na kuona gari aina ya Range Rover na kuisogelea. Alikagua na kuona ilikuwa ina alamu ambapo alijua kabisa kigusa tu itapiga kelele. Hivyo alichukua kichuma na kuangua kifaa cha sensa ambacho kipo chini ya gari hilo. Hivyo alifanikiwa akavunja kioo na kufungua mlango. Hapo alivunja switch ya gari na Na kugusisha waya gari kuwaka. Rais Alphonse aliingia gari na kulitoa moto. Kutokana na gari hilo ilikuwa na mtambo wa GPS wa kuonesha ramani, hivyo Alfred alibonyeza ramani hiyo ambayo ilikuwa inawaonyesha njia, na sasa kuanza safari ya kuelekea Namanga mpaka wa Tanzania. Alfred na Rais Alphonse walijikuta wakiwa wanajenga urafiki wa ukaribu sana. Walijikuta wakiwa wanapiga stori za kawaida kama watu wanaojuana. Alfred alizidi kuendesha gari aina ya Range kwa kasi sana. Mheshimiwa Rais, sasa ukifika Tanzania unatarajia kufanya nini? Una mpango gani? Alfred, subiri tufike kwanza. Unajua katika maisha yangu sikuwahi kabisa kufikiria kama kuna watu wana utu kama wewe. Mimi kama binafsi nimetoka katika familia ya kitajiri sana. Yaani wanasema wakishua kama mnavyosema ganye vijana. Nilikuwa nikitoka shule ni ndani. Yaani nilikuwa ni binafsi sana. Sikuwahi kabisa kuishi na watu tofauti zaidi na ndugu zangu. Sasa ikawaje mpaka ukaamua kuingia kwenye siasa? Baba yangu Mr. Muriba ndo alipenda sana mimi niingie, japo nilikuwa sipendi sana. Sikuwa na jinsi, nilifanya hivyo ili tu nimfurahishe. Nikuulize kitu Alfred. Uliza tu. Una familia? Na mke? Sema hivi karibuni naenda kuwa na familia. Safi sana kijana. Lakini Rais Alphonse alishindwa kumalizia maneno hayo alitaka kuongea ili. Hii ni kutokana na kumwona askari wa usalama barabarani akinyosha mkono na kusimamisha kwa wasiwasi akiwa amesimamisha gari hiyo. Alfred sema kwa hapa, utasimama? Wewe niachie mimi, hana shida huyo. Alfred alipunguza mwendo taratibu na kuegesha gari pembeni kwa kimsubiri askari yule aje. Kuna alikuja na kuanza kukagua kagua gari na mwishowe kuangalia kioo cha mbele na akionekana kukagua makaratasi yaliyokuwa yameandikwa pale. Nipatie driving permit na kadi ya gari. Alfred alimwangalia askari na kukosa cha kumpa. Kiukweli hakuwa na chochote kile kati ya vile alivyokuwa ameulizwa. Hatuna haraka afande. Shwaini, una haraka? Unanijibu vitu gani una haraka maana yake nini? Kwani mimi sina haraka? Naenda kuku arrest. Shuka upesi, yani teremka ndani ya gari eti una haraka. Askari alikuwa anafoka kwa sauti sana. Alfred akashuka taratibu na akiangalia huku na kule na kumwacha Rais Alphonse ndani ya gari mwenye wasiwasi sana. Waliongozana na askari mpaka ndani ya gari dogo la polisi, ambapo baada ya kuangalia angalia makaratasi yake na akagundua kwamba lile gari aina ya Range lilikuwa limeibiwa na linatafutwa. Hapo hapo hakuna kusogea, ngoja ni waite polisi, hilo gari linatafutwa. Alfred alimwangalia askari yule kwa kikosi cha usalama barabarani, ambapo wakati huo alitaka kutoa redio ya upepo, alimwahi na kumpiga kichwa puani. Baada ya hapo alisogea na kumkaba shingo. Alivyomwona katulia, alimburuza na kumweka pembeni ya gari, akachukua redio ya upepo na kuingia nayo ndani ya gari. Alfred, upo vizuri? Una hatari sana wewe. Rais Alphonse amemwambia Alfred, mambo madogo haya. Funga mkanda hapa, hatusimami mpaka tufike Eldoret. Hiyo redio ya upepo ya nini sasa? Nitakuwa nasikia wanachoongea, itakuwa rahisi mimi kuweza kuwakwepa. Alitembea kwa kasi ya ajabu mpaka mshale wa spidi kugota mwisho, na kutokana na gari ile kuwa na uwezo mkubwa wa kutembea kwa kasi ilifanywa karibia kufika Eldoret mapema. Upande mwingine wa simulizi, Alfred, baba mume wangu, Mungu, nimekukosea nini Alfred? Umeniacha na mimi nitabaki na nani? Kilikuwa ni kilio kutoka kwa Hana baada ya kuzinduka. Alipokuwa amepata fahamu, Hana alikuwa ni mtu wa kulia takriban siku 3 hakula hata kidogo. Kiukweli jambo la kifo cha Alfred aliona ni kama anaota njozi ndefu ambayo angetamani iwe hivyo, ila kiukweli na ukweli ulikuwa pale pale. Jacqueline Nyange akiwa pembeni yake alijitahidi sana kadri ya uwezo wake ili Hana atulie, ila ilikuwa ni kama vile anachochea kuni au makaa ya mawe. Kilikuwa ni kilio cha ajabu na kumfanya aishiwe nguvu. Anei akiwa pembeni, ambaye alijua kila kitu kwa Alfred yupo hai, alitamani kumwambia Hana ila alijikaza. Alimsogelea Hana na kumweka mkono begani. Hana, usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Hapana, hapana, Alfred wangu namtaka. Mimi najua, nipeni kisu, nipeni kisu, nipeni kamba nife mimi nimfuate Alfred wangu jamani. Anei, kama unanipenda naomba kisu nimfuate mume wangu, mimi sitoweza kuishi mwenyewe. Watu walianza kujaa na kumfariji, ila kazi ilikuwa ni pale pale tu. Hana hakuacha kulia na kutaja jina la Alfred. Roho ya Nei ilianza kumsuta na kujikuta akiwa anataka kumwambia, lakini pia nafsi nyingine ilikuwa inamzuia. Upande mwingine wa simulizi. Safi sana Abduli. Ujue najua kifo cha Rais Alphonse kimewashtua wengi sana. Sasa hivi najiona ni mwepesi sana. Ngoja nikuahidi. Nikienda kuwa makamu wa rais utakula bata tu, sio bata tu, yani mpaka mbuni ndege mkubwa utakula. Maneno hayo yalimtoka Waziri Patson Kasanga akiwa ndani ya ofisi yake juu ya kiti chake kikubwa, huku akiwa na Anazunguka zunguka na kujishika kitambi chake ambacho kilikuwa ni kikubwa cha wastani. Mimi nataka unipe cheo fulani hivi serikalini mkuu. Yaani wewe ondoa shaka. Ongea vitu vingine. Rais Kushner, lazima tusherehekee leo hii tena jioni, huku nikisubiri wiki ijayo niwe makamu wa rais. Rest in peace Alphonse. Nilikuwa sikupendi hatari. Waziri mkuu alikuwa anaongea kwa anacheka kwa furaha. Waliongea mengi na Abduli siku hiyo, na baadaye magharibi kuingia na wote kuondoka wakienda kujiandaa ili waende wakakutane katika kumbi ya starehe ili washerehekee kifo cha Rais Alphonse. Upande mwingine wa simulizi, Rais, kula chakula hiki hapa nimekuletea. Alikuwa na Alfred baada ya kumletea rais chakula na kumkabidhi na wote kuanza kula, huku gari ikiwa pembeni kidogo na kichaka ambapo alificha ili asionekane. Shika maji hapa rais. Asante kijana. Kwa rais alikuwa na njaa na kuanza kula lakalaka na kuyabuya maji yale huku akiendelea kula. Baada ya kumaliza alinawa mikono, Alfred akawasha gari. Alfred tembeza gari kwa kasi vile vile, ambapo baada ya masaa 9 tayari walikuwa wameingia ndani ya jiji la Nairobi ambapo hawakusimama hata kidogo. Alfred alizidi kuchochea usukani na kubadili gia na kuwa makini sana kuliko siku zote, akiwa na nia moja tu, kumfikisha Rais Alphonse Tanzania kimya kimya na salama salimini. Kweli baada ya masaa kadhaa waliingia na manga mpaka wa Kenya na Tanzania, ambapo ilikuwa imetimu saa 10 za asubuhi. Hapo walipita taratibu huku akiwa amezima taa za gari, na kweli walifanikiwa kupita vizuizi vya hapo na kuzidi kusonga mbele na kuingia Tanzania tayari. Wakati huo Rais Alphonse alikuwa amelala fofofo, wala hakuwa na habari na kinachoendelea. Gari lile lilianza kupiga mlio kuashiria kuwa mafuta yameisha, kitu ambacho kinamshtua Alfred. Alfred alichungulia mshale wa mafuta na kweli aliona upo chini sana, huku taa ya rangi nyekundu ikiwa imewaka kuashiria kuwa hawatatembea zaidi ya kilomita 1. Aligeuza shingo na kuangalia nje na kuona hakuna hata dalili yoyote ile ya kuwa na nyumba wala kijiji. Kulikuwa ni msitu ambao una miti miti mifupi na udongo uliokuwa umekauka sana. Rais Alphonse, hatuweza kwenda popote pale, mafuta yameisha na hapa tupo mbali sana na mji. Tupo kwa babu wa Loliondo hapa nafikiri. Asa itakuwaje kijana? Ngoja niweke gari pembeni kwanza tuombe msaada. Alfred aliweka gari pembeni na kushuka na kumwambia pia rais ashuke na wote kuingia ndani ya kimsitu ili kutafuta kama kuna kijiji hapo waombe msaada wote ule. Ila baada ya kusogea ndani kidogo, wanashangaa katika hali ya kustajabu bila kutegemea, linatokea kundi la watu wengi na kuwazunguka huku wakiwa na mikuki pamoja na mishale. Kwa haraka haraka walikuwa ni Wamasai kutokana na mashuka waliokuwa wamevaa. Wamasai wale walianza kupiga kelele kwa lugha ya Kimasai ambapo rais pekee ndio ambaye alikuwa anaielewa. Rais, hao wanasemaje hao? Wanasema tuweke mikono juu. Kundi la Wamasai lilizidi kuwazunguka huku wengine wakiwa wanaanza kupandisha mori na kupiga vigelegele. Alfredi aliwaangalia mmoja baada ya mwingine huku akiwa anazungusha shingo yake na kukunja ngumi taratibu. Kijana, usijaribu kufanya kitu chochote kile. Tutakufa, tuweke mikono juu tafadhali. Unadhani tutatoka hapa mheshimiwa rais? Ya kijana, mimi ni rais wako. Nisikilize mimi, nitaongea nao. Cha kufanya weka mikono yako juu. Alfred taratibu alikunjua ngumi aliyokuwa ameikunja na kusawazisha sura yake ambayo ilikuwa imejikunja kutokana na hasira ya kupambana, na taratibu kuweka mikono yake juu, ambapo Wamasai wale walitaka waongoze mbele huku nyuma wakiwa na mikuki yao wameisimamisha. Walitembea muda wa dakika 37 huku mikono yao ikiwa juu na kuona kijiji kilichojaa Wamasai huku kukiwa kuna vijumba vilivyokuwa vimejengwa kwa kutumia nyasi na kuwekwa chini ya Wamasai wale, ambapo mpaka dakika hiyo hawakujua nini nia ya Wamasai hao. Ghafla pale pale wanamuona mtu mwingine aliyekuwa amevalia nguo za Kimasai anakuja. Huyu aligundua kwamba alikuwa ni mkuu wao kutokana na walimpa heshima. Mkononi alikuwa ameshika sime na sufuria kubwa sana ambalo liliwekwa chini na kuwasogelea. Rais Alphonse alianza kuongea naye Kimasai ambapo Alfred hakujua nini anazungumza, maana lugha hiyo hakuijua. Mara pale pale waliinuliwa baada ya amri hiyo kutoka kwa mkuu wao huyo, ambapo Alfred hakujua kwa nini tukio lilikuwa limetokea. Rais, mbona sielewi? Usiwe na wasiwasi. Hawataweza kutuzuru, ila walikuwa wanataka kunywa damu zetu. Ina maana walitaka kutuua? Ndio. Baada ya muda mfupi waliletewa vibakuli viwili ambamo ndani yake kulikuwa kuna supu ya ng'ombe na nyama na kuanza kunywa taratibu. Walivyomaliza walishukuru. Rais Alphonse alivua saa yake na ya dhahabu ambayo ni ya gharama sana na kumkabidhi Masai yule, ambapo alimwambia akaiuze ili wapate pesa ya mafuta. Kweli Masai yule alichukua saa ile na kuondoka nayo na baisikeli. Baada ya muda mfupi alirudi na dumu kubwa lilokuwa limejaa mafuta ya petroli na baadhi ya pesa. 150,000 utakaa nayo rafiki.
Aliongea Mheshimiwa Rais na kufanya Masai yule arukeruke kwa furaha, maana hakuwahi kuziona pesa nyingi kama zile. Kwa furaha aliyokuwa nayo, Masai yule aliwaita wenzake na kuongoza nao mpaka kwenye gari lilipo na kuanza kuwasaidia kujaza mafuta kwa kutumia kikopo walichokuwa wamekata. Kilichokuwa kinatokea pale na wale wa Masai wanajikuta wakiwa wanajenga urafiki na kuomba radhi bila kujua wanayeongea naye alikuwa ni rais wao. Walipeana mikono baada ya gari kuwaka na Alfred kutia gia na kuondoka zake. Alfred akazidi kutoka mbio na mwishowe kusimama kwenye mataa ya jiji la Arusha, ambapo hapo alisubiri taa ya kijani iwake na azidi kusonga mbele. Kweli taa za kijani ziliwaka na kuzidi kusonga mbele. Baada ya masaa 2.5 tayari alikuwa akikunja kona njia panda mkoani Kilimanjaro. Walizidi kutembea usiku kucha hata bila kuongea chochote kile. Naomba simu nimpigie mtoto wangu, najua watakuwa wana wasiwasi sana. Alfred hapo hakuwa na kipumzi tena, alitoa simu na kumkabidhi rais, ambapo alibonyeza namba ya simu na kuweka simu sikioni. Hello Joyce, my daughter, it's me your dad. Akimaanisha kwamba hello Joyce, binti yangu, ni mimi babako. Rais Alfonsi hupenda sana kutumia lugha hiyo ya Kiingereza hasa anapokuwa anaongea na mtoto wake huyo wa kike ambaye yuko kidato cha 6. Daddy, oh my God. Daddy, where are you? Are you okay, Dad? Akionyesha babangu, uko wapi? Uko salama baba? Mungu wangu. Mtoto wa rais aliongea kwa kutokuamini kile ambacho anakisikia, kwa sababu alimpenda sana babake kuliko mtu yeyote na ndo alikuwa nguzo. Hivyo baada ya kusikia sauti ya babake ambaye alizani kama amekufa kwenye mlipuko wa ndege, anafurahi sana na amani kumrudia wala si vinginevyo. I'm coming, sweetheart. Dad loves you so much, but honey, do not let anyone know we talked. Akamaanisha kwamba anakuja kipenzi. Baba anakupenda sana, lakini kipenzi usimwambie mtu yoyote kama tuliongea. Dad, I love you too. I won't let anyone. Dad, please come back home. I miss you. Akamaanisha kwamba anakupenda pia, sitomwambia yote ule. Tafadhali baba, rudi nyumbani, nimekumbuka. Rais Alfonsi aliagana na mwanae huyo ambaye alimpenda kupita maelezo, japo alikuwa na watoto wengi, ila kwa Joyce alimpenda sana na hakutaka apate shida aina yoyote ile mpaka anakufa. Alfred alizidi kuchanja mbuga akiyapita magari mengine, na sasa hivi tayari walikuwa wameshafika maeneo ya Korogwe ambapo ilikuwa imetimia mida saa 7 za mchana. Rais Alfonsi, hakuna mlinzi yote Ikulu unayemwamini? Alfred alimgeukia rais na kumuuliza. Ya, yupo pale Christopher. Vipi kwani? Mwambie saa 11 jioni tutakuwa Ikulu. Asimwambie mtu yote yule. Rais Alfonsi alipiga simu kwa Christopher na kumweleza, japo Christopher hakuamini kama anaongea na Rais Alfonsi. Baada hapo Alfred alipiga gia na kwenda kasi, ambapo mahesabu yake sasa ya saa 11 awe ameshaingia ndani ya jiji la Dar es Salaam na kumfikisha Rais Alfonsi salama salmini, na hayo ndio alikuwa ni mahesabu yake kichwani na si vinginevyo. Kwa baada ya masaa 3 tayari alikuwa yupo kwenye msongamano wa mataa ya Ubungo Terminal, baadaye ziliruhusu na kusonga mbele. Alfred, tumefika sasa jijini. Bado mpaka nikufikishe nyumbani kwako Ikulu. Rais alitabasamu na kubaki kumwangalia Alfred ambaye wakati huo alikuwa makini juu ya usukani. Taratibu Range Rover iliingia ndani ya eneo kubwa la Ikulu na kusimama nje ya mlango wa Ikulu, na rais kuwa ni wa kwanza kushuka. Ila alivyoshuka Alfred alimwekea bastola walinzi na huku wengine wakimsogelea na kufanya Alfred aweke mikono yake mbele na kusubiri kufungwa pingu ambayo mmoja wao alitoa na kumwendea. Kweni na adabu. Huyo mnayemuona hapo inabidi mumpe heshima ya hali ya juu sana. Wekeni silaha zenu chini haraka sana. Alfred, karibu Ikulu. Hapana Mheshimiwa Rais, mimi nishakufikisha, niache niende kumwangalia mke wangu, hajui kama nipo salama. Hiyo ni amri kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingia Ikulu, nitamtumia gari naye aje. Alfred aliangalia huku na kule, hakuwa na sababu ya kukataa, hivyo alijikuta naye akiwa anaingia ndani ya Ikulu hiyo ya rais, huku akisindikizwa na walinzi. Alikuwa yuko pembeni ya rais moja kwa moja, alifungua mlango wake na kukutana na mke wake pamoja na mtoto ambao walimrukia kwa furaha sana Rais Alphonse. Rais Alphonse aliomba namba za mke wa Alfred na kupewa pale pale. Rais aliweka simu masikioni na kuongea na Hana ambaye hapo baadaye aliongea na Alfred. Rais Alphonse alituma gari ambalo lilimfuata Hana na baadaye kuonana na Alfred. Sio siri hakutaka kuamini hata kidogo, alijikuta akiwa anamrukia na kuanza kulia kwa furaha sana. Hana, usilie, nipo hai. Alfred, nakupenda sana. Mimi pia. Anajitoka na kujifinya na kusikia maumivu, alijipiga tena kofi shavuni. Hii ni kutokana na kwamba alidhani huenda naota. Alfred alimvuta mke wake na kumkumbatia. Hana, haupo ndotoni mke wangu. Mimi na Alfred nipo hai. Hamna, siamini. Amini hivyo. Kilichokuwa kinatokea pale ilikuwa ni kweli na wala sio ndoto kama Hana alivyokuwa nadhani. Baadaye Rais Alfonsi anamwomba Alfred waongozane mpaka kwenye ofisi ya waziri mkuu ambapo aliomba maaskari watatu waongozane naye. Nimerudi ofisini sasa. Baadaye naomba niandalie hotuba fupi, nataka niongee na Watanzania wajue kwamba nipo hai. Rais Alfonsi alikuwa ameongea na mmoja kati ya wafanyakazi wake na kumshika mkono Alfred na kuingia naye ndani ya benzi ambayo walifunguliwa mlango. Alfred pia siku hiyo alikuwa ni kama rais vile vile. Baada ya muda mfupi waliingia ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Alfonsi, ndugu yangu, naota au? Sitaki kuamini ndugu yangu, na huyo anafanya nini ndani? Huyo Alfred muuaji. Waziri mkuu alimsogelea Rais Alfonsi na kumkumbatia kumbatia huku akiwa anazuga, ila kiukweli alishtuka sana kumwona mbele yake. Wakati mwingine alidhani kwamba labda alikuwa anauona mzimu, ila alichofanya alijikaza tu. Kasanga, hebu acha unafiki, wewe ndio muuaji. Hapana Alfonsi. Alfred hakutaka kuongea chochote. Kile alichofanya ilikuwa ni kupita mpaka kwenye kiti cha waziri mkuu na kugusa chini ya meza ambayo kulikuwa kuna kidude kidogo hivi kilichokuwa kimebandikwa na Anei siku chache zilizopita, ambacho kilikuwa na kazi ya kunasa sauti. Hivyo alichukua na kuweka mezani na kidude kile kidogo kuanza kutoa sauti ya waziri mkuu. Kila kilichokuwa anaongea na kufanya waziri mkuu atoe macho, mapigo ya moyo yake yakaanza kumwenda mbio kama umeme. Alijikuta akiwa anakuwa mdogo na kukaa kimya. Ongea sasa, nini hiki? Si ndio wewe huyo au? Rais Alfonsi aliongea huku akiwa anamwangalia. Ulikuwa unamsingizia Alfred, ulitaka nichume dhambi bure. Sasa huu ndo utakuwa ni ushahidi na utawataja wenzako wote. Rais Alfonsi aliongea huku akiwa anawaita walinzi wake na kumfunga pingu na kuondoka naye. Rais Alfonsi alimwangalia Alfred na kumpa mkono huku akimpongeza na safari ya kurudi Ikulu kuanza. Sasa Alfred, naomba ukae humo Ikulu mpaka mkeo atakapokuwa amejifungua. Wewe ni mtu muhimu sana katika nchi. Hivyo nitakufanyia sherehe kubwa sana ya kimataifa kwa ajili ya mtoto wako atakayezaliwa. Alfred, nitakufanya uwe mtu muhimu sana katika nchi yangu ya Tanzania. Nataka uwe mtu wangu wa karibu sana. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Ndani ya Ikulu waliongea pamoja, huku pembeni akiwepo Hana pamoja na Anei. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao. Baada ya miezi 9 kufika, kweli Hana alijifungua mtoto wa kike na wakamuita Roselyn, jina la marehemu dada yake. Hapo furaha ilizidi kuwa kwa wawili hao, na kama walivyokuwa wameahidiwa na rais, sherehe kubwa ilifanyika ambapo ilirushwa kila sehemu na viongozi mbalimbali wa nchi kualikwa. Ilikuwa ni furaha sana kwa Alfred na Hana. Alfred, nakupenda mume wangu. Hata mimi nakupenda pia mke wangu, Mama Roselyn. Wote walijikuta wanacheka kwa furaha huku picha za mnato zikiendelea kupigwa huku waandishi wa habari wakizidi kuwasumbua. Maisha ya Alfredi yalikuwa ya amani, ambapo Rais Alfonsi alimpa zawadi ya nyumba kubwa ya kifahari yenye kila kitu ndani na kumkabidhi pia gari la kifahari aina BMW XX6 kama zawadi na kupewa kitengo cha kuwa kama mhasibu mkuu wa nchi ya Tanzania. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika simulizi yetu tamu iitwayo Kilio cha Mwanajeshi, ambacho kimegeuka kuwa ni furaha mwishoni. Tena furaha na wakaishi kwa furaha sana baada ya hapo. Imeandikwa na Emmanuel F. Kwai na kusimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka tumefika mwisho. Kumbuka kubaki YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe. Lakini pia kutucheki pia WhatsApp 0677062012. Utakuwa basi uko sehemu salama kabisa katika mikono ya Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi mpya ijayo. Mafia Girls ndio ambayo inakwenda kuandaliwa baada ya simulizi hii kuisha hapa. Mafia Girls kutoka Bibi Salma Rashid Ramadhan ndio ambayo tunakwenda kuanza nayo hivi punde ndani ya studio hizi za Simulizi Mix. Usikose.